Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Oh, asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Asante Yesu. Amen. Haleluya. Oh, Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Oh, haleluya. Oh, tunakuabudu. Oh, tunakusifu. Oh, tunakuheshimu. Amen. Haleluya. Oh, Bwana yu mwema. Bwana yu mwema. Oh, Bwana yu mwema. Amen. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wetu ni mwema kweli.
Our God is
Hatuna budi kumshukuru Mungu, hatuna budi kumtukuza Mungu.
We have no reason to We have no right to praise Him.
Maisha yetu iko chini ya uongozi wa Mungu.
Our life is under His
Haijalishi hali inaweza kageuke aje, lakini Mungu alituambia ya kwamba tuwe tunamtegemea Mungu kwa kila jambo, tuwe na uhakika na yeye.
It doesn't matter how life is, God said we have to look unto Him. And look to Him.
Hakuna mtu kati yetu ambaye ana uwezo wa kuongeza maisha yake, lakini Mungu wetu ambaye ni mwema atamfanya dada yetu awe mzima kwa siku ya leo.
We have no power to but our God will multiply your sister today.
Tunafurahi sana kumuona dada Jolie tena na mtoto wetu iko pale.
We're happy to see her back here and
Mungu wetu ni mwema sana. Najua kwamba ndugu Shida alikuwa na kipindi kigumu sana.
the brother
Unajua kwamba kukiwa changamoto ya mtoto mwenye yuko mbele ya huyu mwenye anakuja, unaanza kusema sasa huyu mwingine naye itakuwaje tena? Haleluya! Lakini pamoja na hiyo Mungu wetu anatupatia uhakika ya kusema yeye yuko mwema kwetu.
and that God He's
Sisi hatuna vitu vya kumpatia Mungu, lakini upendo wa Mungu uko mkubwa sana ambao hatuna kitu cha kuweza kufuata.
we have nothing to give God, but love of God is
Yeye ametupatishia na kitu kikubwa ambacho ni uzima wa milele, yaani umilele.
He has given us eternal life. Eternal.
Aligawia mwanadamu Mkristo ambaye alikubaliana na neno lake,
He's given us.
akampatia uzima wa milele.
He's given us eternal life.
Ule uzima wa milele ni maisha yake yote akiwa mzima, ndio maana yake.
That eternal life is his life. Life.
Maisha yako yote Mungu anakupa kuwa mzima, hakuna magonjwa, hakuna kifo, hakuna usumbufu wowote ambao utakuzuru.
His entire life is healthy. No sickness, no death, no problem.
Ni umilele milele na milele.
Eternal.
Kuna kitu cha kuzidi hiyo, wandugu na wadada?
Is there anything that's better Anything that's better?
Kuna kitu cha kuzidi hiyo? Kwa nini tunaweza kukosa kumtumikia Mungu?
Why can we not serve Him?
Kwa nini tunaweza kosa kumsifu Mungu?
Why can we not stop praising God?
Hata kama tutatoweka kwenye hii dunia, Mungu anatuandalia kuna mahali ambapo alipopaandaa pa sisi kuishi, ili tuye kukaa sasa umilele katika ule mji mpya.
Even if we die here, we have a better place to dwell in
Ni upendo wake tu.
That's His love.
Tumeshafaa nini?
What have we done?
Nani mwenye anaweza kasema sasa mimi ndio nishafaa vikubwa ambavyo vitanifanya mimi nipate uzima wa milele?
What can you say that I can get
Hakuna, hakuna. Ile yote ni wema wa Mungu.
That's God's love.
Hiyo ndio inanifaa mimi kusema ya kwamba huyu Mungu nifanye nini juu yake?
That is I can what can I have It's just to love Him.
Ni kumpenda tu. Ndugu yetu mpendwa aliimba hapa
Our brother here has
Okoa.
He has salvation.
Batoto ya Mungu,
Children of God, if we sing this,
hizi nyimbo tukishaziimba tu ni mahubiri ambayo yanatolewa, ni mahubiri ambayo kila mtu anakuwa naimba, nampenda, nampenda, nampenda.
it's preaching that is the I love I love him, I love him, I love him.
Swali moja nakuja, unampenda kweli kweli?
There's a question, do you love him for real?
Kama hujampenda, kama hujampenda Mungu, hakikisha unajipanga umpende.
If you have not loved God, make sure you love him.
Naona kama mambo yangu yameniacha. Iko. Kama hujampenda Mungu,
If you haven't loved God,
labda inawezekana unaimba nampenda Mungu, lakini haujajua kama unampenda ama hujampenda.
maybe you're just singing, but you don't know if you love him or you do.
Kumpenda Mungu ni kuishi neno lake, kuishi katika mapenzi ya Mungu.
To love God, living in God's will.
Mapenzi ya Mungu, yaani uwe mtiifu.
Be obedient.
Kama shefu wako wa kazi anakuambia ya kwamba unatakiwa ufanye moja, mbili, tatu, wewe unatakiwa kuwa na utiifu ya hiyo nafasi.
Like your this, this, and that. You have to be obedient and do your job.
Kama ufanye kulingana na kile alichokuelezea, maanake wewe haumheshimu na upendi kusikia sauti yake ya kile anachokuambia, na katika kazi yako hautapata sheki.
If you have to do what he said, then you don't respect him. You don't like to hear what he tells you. And in your job, you won't get a check.
Mungu ambariki ndugu yetu. Nafikiria kwamba nilikuwa na wafanyakazi wamoja pale kazini ambao walifika na nafasi ya wanisikii vizuri.
I'm having workers, they don't listen to me. They listen to me.
Niliwaambia viongozi ambao wananisimamia mimi, nikawaambia kwamba hao wafanyakazi wanatakiwa wahamishwe, hawataki kuwa hapa.
I told my bosses, these people have to leave.
Walikosa nini?
What did they do?
Walikosa utiifu.
They didn't obey, they weren't obedient.
Na katika kukosa utiifu, Mungu ana maamuzi juu ya mwanadamu.
And for not obeying, God has decisions.
Mungu ana maamuzi juu ya mwanadamu.
He has say about
Maamuzi yale ni yake mwenyewe.
his decisions are his.
Yeye ameshaleta neno, yeye ameleta uzima.
He brought a word. He brought his life.
Uzima ni neno lake.
And eternal life is his word.
Nje ya neno la Mungu hakuna uzima. Kwa hiyo wewe una nafasi ya kuamua.
Outside the word of God, you have decisions.
Oh, haleluya! Asante Yesu. Kuamua.
You have a decision.
Ndugu dada, mbele yako pana nafasi ya wewe kuamua.
Brother, sister, you have two decisions.
Inawezekana wewe mpaka sasa hivi haujakuwa na maamuzi ya kamwe.
You haven't decided yet.
Wewe unaamua kumtumikia Mungu ama unaamua kumtumikia shetani.
Have you decided to work? Have you decided to work for God or Satan?
Usipoteze muda, au mtumikie Mungu
Don't waste your time. Work with God
au mtumikie shetani.
or work with Satan.
Hauwezi kuwa sehemu zote, kwa Mungu uwe na kwa shetani uwe.
You can't be in two places. You can't be with God and Satan.
Shetani anatumikaga na wale, lakini Mungu hatumikagi.
God works with God, but God does not work with those people.
Mungu hawezi katumika na mtu mwenye yuko upande wa shetani na uko upande wake.
You cannot work with people.
Aidha uwe upande wa Mungu, aidha uwe upande wa shetani.
You're either or God's place.
Mungu ambariki ndugu yetu pia.
God bless you.
Akaimba nyimbo nyingine ya kusema kwamba hakuna cha kunitenga na Mungu wangu.
If you sing another song, it says that you can't take me away from God.
Frere, Mungu akubariki sana. Huyu ndugu huyu wakati anakalama anasema nyimbo mpaka mimi nasema hapa, huyu ndugu mimi sigusi kabisa. Mungu ambariki huyu ndugu yetu.
When my brother sings a song, I can't say I protect him.
Hakuna cha kunitenga na Mungu wangu.
There's nothing that can split me away from my God.
Mungu ametuambia kwamba je, ni jaribu ambayo itanifaa mimi kujitenga na Mungu?
God has asked, is there anything that can separate me?
Mbona jaribu Mungu alituambia kwenye ujumbe wake huu wa maji yaliyopo daima yatokayo mwambani.
And
Mungu alisema hivi ya kwamba, na nabii akasema wakati unakosa unashindwa na jaribu,
in this message, when you have a problem here,
wewe ni mtu usiyefaa.
you are a waste.
Nabii ametumia neno moja ambayo ni kali sana, ambayo Mungu alimvuvia ndani yake.
You are very that God brought him.
Anasema ya kwamba wewe uko mwanaharamu.
You are such a
Unapokosa Kristo maishani mwako, wewe hauko kitu.
if you don't have Christ, then you are nothing.
Uko kama ni kitu, kama ni kitu gani? Maanake ni kitu ambacho hakiwezi kuwa kukaribia uwepo wa Mungu, kwa sababu ndani yako hakuna uzima, kwa sababu ndani yako wewe hakuna maisha.
There that can't get anywhere near God. Because you have no eternal life. You have no life.
Ase frere, mbona sisi tunatembea tuna maisha, tuna magari, tuna manyumba na mandege. Kuna wale wengine wananunua na mandege, kuna wale wengine wanalala, sijui kama wanalala. Kuna kutoka kitanda kinapanda yulu, kingine kinashuka tena, kingine kinaingia kwanza humu ndani, kingine kinarudisha hivi. Ile yote ni kizungu, unasema kuna uzima kabisa.
Brothers, if you can't work, they have cars,
Hakuna uzima. Sababu gani hakuna uzima?
Wakati mwanadamu anakufa,
When he died,
anageuka udongo. Mungu alipomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa hajajua kile alicho.
when God man didn't know what
Mungu akamuumba mwanadamu ambaye alikuwa ni Adamu, akapatikana katika dunia.
he made he came on earth.
Baadaye akamwambia kwamba natakiwa nimulete ambaye atafanana na wewe, mwenzi wako.
Later he said, "I need someone that help you, you will help."
Wakampata Eva. Walipompata Eva, Adamu hakujua kile kenye Mungu alichokifanya.
When they met Eve, Adam
Ile ilikuwa ni siri ya Mungu.
God did not
Lakini siku yenye Adamu alipokosea pamoja na Eva, ndiyo siku yenye alijua kuwa yeye ni nani.
when sinned, he realized who he is.
Alikuwa hajui. Akamwambia siri ya kwamba wewe ulitoka mavumbi na utarudi mavumbini.
God told him, and you will return to the dirt.
Kumbe mimi ni udongo, nilitokana na udongo.
I am dirt. I came from the dirt,
Kwa hiyo inatakiwa urudi mavumbini.
then I will return to dirt.
Hiyo ndio ilikuwa shida kwa mwanadamu. Haleluya, haleluya, haleluya! Mwanadamu akajua yeye kumbe mimi ni udongo.
Then he knew that he was a dust.
Wakati alipoona ya kwamba yeye ni udongo,
When he understood his dust,
mwanadamu akaregrete sana.
human being regretted.
Kumbe mimi ni udongo.
Oh, I'm a dust.
Yo, mimi sifai kweli.
Oh, oh, I'm not worth.
Hiyo ilikuwa ni siri ya Mungu, na kila mmoja wetu anatakiwa kuwa yeye ni nani.
It was God's secret. So each one of us supposed to know who he is.
Kama hatuna uzima ndani yetu, sisi ni udongo, sisi hatuko kitu.
If you have no life in you, we are just dust. We are nothing.
Kwa hiyo hii nyimbo Mungu ambariki ndugu yetu.
So in this song, God bless the brother. Yes.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na mimi iko nanifunza kujua ya kwamba mimi ni udongo, mimi sio kitu.
Hallelujah. I even me is teaching to know I'm a dust too. I'm nothing.
Hata kama unavalia suti, hata kama unavalia kitenge cha hali gani, wewe ni udongo.
Even if I dress in a suit, oh, you dress good. You are nothing, you're just dust.
Mungu wetu ni mwema sana.
Our God is so wonderful.
Ndiyo tunarudi kwa ujumbe ambao Mungu aliyotupa.
We back up to the message God gave to us.
Kweli Mungu anapotupatishia kitu ni lazima tukilete.
When the God give us something, we must bring it.
Mungu amenipa hii ujumbe.
God give me this message.
Najua ya kwamba tuko wakati wa mwisho, tuko ni matimilifu ya mwisho, na kila kitu tunachokileta hakikisha tukipewe na yeye.
We are at the end of time. We are on all the fulfillment of everything. And everything that we bring in, making sure that is the one giving.
Basi Mungu aliniletea ujumbe ili niulete kwa kanisa.
He gave me so I can give it to the church.
Mungu kila wakati anatuletea ujumbe katika njia mbalimbali, ni kwa sababu ya kuona ya kwamba kanisa letu linatakiwa liende wapi.
Every time God gives us a message in a different ways. So he can see our church is supposed to go.
Haijalishi tuko wachache, lakini Mungu alituahidi ya kwamba atakuwa pamoja na sisi.
It doesn't matter we are in small number, but God promised us to be with us.
Na hiyo kabisa iko moyoni mwangu na ninamwamini kwa sababu yeye ndiye aliyetupatia jengo hili, yeye ndiye aliyetupatia hata zile gari, ni yeye ndiye mwema kwetu, na yeye ndiye aliyemfaa kila mmoja wetu apate nafasi ya kuwa hapa.
And that is in my heart. And I believe because the one give us this building. And the God, and He's the one who's so wonderful to us. And He's the one who provides each one of us to make sure he's here.
Lakini swala ya uzima wa milele uko juu yetu, ni kwa ajili ya Mungu, kuanzia sisi wahubiri na pia na nyinyi pia, sisi wote tuko chini ya uongozi wa Mungu.
But when the question of eternal life is upon us, is for God. For us, preacher, and those who listen, we are all under His leadership.
Mungu ndiye anayeshikilia maisha yetu, kama vile jinsi alivyotuahidi, akasema ya kwamba nitawapatia jengo, akatuahidi tena, aliwaleta hata na watumishi wa Mungu kuwatoa mahali na kuwaleta hapa, na kila mtumishi na kila mtu anashuhudia ya kwamba tuna Mungu.
God is the one holding our life. You see how He promised us, He said, I will give you a building. He promised, I will bring a servant of God to Babylon. And each servant of God, each one of us, he is testifying that we do have God.
Mungu apewe sifa. Mimi nina uhakika ya kwamba anakuaga hapa na anasikiaga kila kitu.
Let praise be His name. I'm sure He always here. And He understands every anything.
Kwa hiyo siku ya mwisho hatutakuwa na nafasi ya kufanya justification ya kusema ya kwamba Mungu, mimi nilikuwa nafikiria sikuwa najua kama uko pale.
And so at the end of the time, we should not have the time to justify anything. Oh, God, making excuses, I was thinking about it.
Yeye yupo na anakuwaka na angali mpaka sasa na yuko sasa.
He is here, and He always be, and He is here, and He is right now.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni jana, leo na hata milele.
Here is the yesterday, today, and forever.
Mungu wetu ni mwema sana.
Our God is so wonderful.
Ndiyo, najua bado hajafungua pale mambo ya mitandao.
Yes, yes, I know. Brothers have not opened.
Tunaweza kusimama.
We should stand up.
Ndugu Mbombo atakamata ile mtandao pale kuiweka tayari, akiandika S namba tu na atapata ujumbe huo huo.
Brother Bobo will take the iPad and put it ready. And type in 61 0723M.
Hatutaenda kwenye ujumbe mwingine,
You should see the message.
tutaenda na huu ujumbe.
We won't go with nothing else beside this message.
Tutafungua
We will open John in the Bible, 14 of John, 19 to 21.
Yohana kwenye Biblia 14, 19 hadi 21. Kitabu cha Yohana 14.
The book of John 14.
Sijui kama niko na Kiingereza. Yohana Mtakatifu.
The Saint John 14.
Tutaanza na Kiswahili, baadaye wa Kiingereza atasoma. Umeshapata? 14, 19 hadi 21.
14, 19, from nine, start with 19 to 21. I'm reading in the name of Jesus.
Amen.
Bado kitambo kidogo na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai.
Ndio.
Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Ndio.
21. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Amen.
Amen. Karibu ndugu. Acha tuombe.
Let us pray.
Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru Baba kwa sababu maneno yako ndiyo inayoleta uzima.
Our Holy Father, the Creator of heaven and earth. Thank you, Lord, because your words give life.
Basi tunasema asante Kristo kwa neno lako.
So now we say thank you for your word.
Utujalie Baba tupate kulishikamana nalo
Help us so we can hold it to
na kuishi neno lako Bwana Yesu.
live according to your word, Lord.
Kwetu sisi wenyewe hatuwezi lolote kama wewe hautuongozi na kutushughulikia.
On our own, we can do nothing if you're not leading us, O Lord.
Mungu Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, wewe uliyemuumba mwanadamu na kumfanya aishi katika dunia hii, Kristo, tunasema asante kwa upendo wako.
The eternal Lord, the creator of heaven and earth, you who created man and the man to live to this world. Christ, we say thank you for your word.
Basi Baba, tunakuomba utushindie katika jaribu zote, utufanye Baba tushinde ibilisi muovu shetani, na tuambatane na neno lako na kulitumia kama ipasavyo.
Father, we ask you to conquer upon us all the temptation. Help us to overcome the temptation and the devil. And with your word, live and to use the way it's supposed to.
Tunakushukuru kwa kuwa utatujalia maneno yako ipate nafasi ndani ya mioyo yetu na tudumu kulingana na halo.
I thank you because you help us. Your word to find its place in our lives so we can live according to it.
Tunaomba na kukushukuru mjina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu.
We pray and thank in the name of our Lord Jesus Christ, who is the rock and our Savior.
Amen.
Amen. Welcome, brother.
Yet a little while, and the world will see me no more. But ye shall see me, because I live, ye shall live also. At that day ye shall know that I am in my Father, and ye in me, and I in you. He that hath my commandment and keepeth them, it is that loveth me. And he that loveth me shall be loved of my Father, and I will love him, and I will manifest myself to him. Amen.
Amen. Mungu awabariki sana.
God bless you.
Basi kwa wale wenye kusimama wanaweza kukaa.
May be seated.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mwenye kushika amri zangu, yule mwenye kutembea kulingana na taratibu zangu,
Who is holy to my commandment? Whosoever walking according to my rules
atakuwa mwenye kumheshimu Baba na mwenye kumheshimu Kristo.
is the one who respects the Father and the one who respects Christ, knowing that Christ will be in him and he will also inside Christ.
Ajue ya kwamba Kristo atakuwa ndani yake na yeye atakuwa ndani ya Kristo. Uzima wa milele ni ahadi kwake.
The eternal life is a promise to him.
Uzima wa milele ni ahadi kwa kila mtu mwenye kushikilia neno la Mungu.
Eternal life is a promise to each one who is holding the promise of God.
Ni ahadi kwa kila mtu mwenye kudumu kulingana na neno lake.
To whosoever living according to the word of God, respecting the word of God, it's a very important thing.
Kuheshimu neno la Mungu ni kwa lazima sana. Kuheshimu neno la Mungu kunafaa katika Ukristo.
Respecting the word of God, it's a very good thing in Christianity to live according to the word.
Kudumu kulingana na neno kunafaa vya kweli.
It's a very worth thing.
Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Mungu ni mwema sana.
God is wonderful.
Utiifu katika neno, hata taratibu za Mungu
Respecting to the word of God. The
Zake katika kanisa.
God, I expect the woman to obey his rule, to go according to the rules.
Taratibu za Mungu, Mungu anawaweka watu ambao anawapenda na baadaye wale watu anawaheshimu yeye na wao wanamheshimu, na watoto wa Mungu pia wanatakiwa kuwaheshimu viongozi.
God make a people love who love him, and then he respect those people, and then respect him. And then those people have to respect the leaders.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Taratibu za Mungu, taratibu za Mungu ni kumtii Mungu,
God's organization is to respect God himself.
kuheshimu taratibu zake.
Respect his rule.
Kama unapenda Mungu akupende kweli kweli, ni kumtii.
If you want God to truly love you, it's just respect him.
Mungu anasema ananipenda.
God say love you.
Upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
God loves to the human being.
Mungu angeliwapeleka wana wa Israeli wote mpaka Kanaani,
God could take all the Israelites to Canaan.
lakini walipofika jangwani, kwa sababu ya ukosefu wa utiifu, Mungu aliwachoka.
But when they went to the wilderness, because of misrespecting God, God will get tired of them.
Mungu akasema hawa sio watu ambao ninatakiwa niwapeleke Kanaani.
God said, this is not the people I need to take them to Canaan.
Wale wote waliona makuu ya Mungu kutosha Joshua na Kalebu, Mungu aliwaangamiza wote kwenye jangwa.
Those who saw the wonders of God, except the Joshua Caleb, the rest of them were dead in the wilderness.
Kasirani ya Mungu inatoka ni wakati mwanadamu anakosa kumtii Mungu.
The end of God came is when God don't respect the Almighty God.
Mungu anahitaji kumtii.
God wants you to respect Him.
Ukitaka uishi maisha marefu, unatakiwa kuwatii wazazi wako.
If you want to live a long life, you have to respect your parents.
Na kwa kuwa nimesema juu ya mzazi wangu, unaona mzazi wangu haiko na mie wa siku hizi zote, amepata changamoto za Ibilisi.
And then when I say about my parents, you see my parents is not here. He's not here with me. He have a fight with the devil.
Unajua kwamba Ibilisi anapokusumbua katika safari,
You know when the devil, make the trouble in the journey,
unatakiwa kuchukua na nafasi ya kujiuliza, je, mimi niko sawa na Mungu ama nimejikoroga?
you came to a place to ask yourself, am I good with God or I have twisted myself?
Kwa sababu zile vita, ndugu yangu, kama mnaniona hapa mimi ndugu yenu, najua wandugu wenye walikuwa na mimi hapa waliona jinsi mwili na inageuka, nilikuwa kwenye vita vingi.
If I'm here, our brother, you saw who those brothers were here, me, saw how I changed.
Vita vyangu havikukuwa tu vita vya magonjwa hii ya kawaida,
My battle wasn't just the sickness of
lakini kulikuwa na vita vya giza,
flesh, but also the darkness battle.
vita vya giza kweli kweli.
Yeah, the darkness battle is to kill me.
Vilikuwa ni vita vya kuninyonga, lakini nikashinda.
But I overcome them.
Zile vita zilikuwa mara nne.
It came four times.
Walitumia simu, kwa Kifuleru wanasema lushe kesho.
They use a phone. In a Kifulero, they call Olushikete.
Yaani wanakupigia simu muusingizi, kisha ile vile muusingizi unapokea ile simu.
Call you when you sleep. You answer the phone when you sleep.
Wewe ukiitika na njoo unapeleka.
So when you answer the phone when you sleep, you know.
Ikionekana kupata sauti ya kuniambia hapana, hapana, hii sio simu ya kawaida, ndio sauti.
If I couldn't receive a voice to tell me don't receive it,
Lakini walikuwa wanatumia sauti ya mtu mwenye mimi najua.
but they use somebody I know his voice.
Ni vita vingi sana, lakini nilivishinda.
It's very bad. But I overcome them.
Wakati Mungu anakupitisha katika changamoto kama hizi, unatakiwa kuwa imara.
When God have you go through, you need to be strong.
Mungu alituahidi kwenye huyu ujumbe, sisi tulipata neno la kweli.
God promised us in this message. We received a good message.
Kama hilo neno la kweli ambalo tulilolipata hatulitumii, tutaenda kuzimu pamoja na kile ambacho tulipewa.
If we don't use the word that we receive, you go to hell with what we give, what give it to you.
Tunatakiwa kuwa na uhakika na ujumbe.
You have to be, truly trust in the word.
Haiwezekani ibilisi atusumbue mpaka mwisho, haiwezekani.
You not let the devil to make you suffer all over.
Aidha sisi tuko sawa, aidha sisi hatuko sawa.
Or we are right, or we are not right.
Ndugu mpendwa, mtumishi wa Mungu alituambia ya kwamba nabii alipita kwenye jaribu kama hili.
Servant of God told us, Branham prophet passed through all that trouble.
Uniambie profeti ambaye alikuwa anaangalia mtu anamwambia magonjwa yake kila kitu,
Don't tell me that the prophet who can look a prophet and tell him his sickness and everything.
na anakuambia kwamba magonjwa sasa hivi unapona, lakini alipata tatizo, sijui ilikuwa ya nini tena hapa.
And he tells you from now on you are healed. He had a problem here and here, something here.
Tatizo ya hapa ilimsumbua nabii sana muda mrefu, mpaka nabii ikamhangaisha kabisa kwa muda mrefu.
He made him suffer. He made him suffer for a long time.
Mwisho alikuwa anamuulizia Mungu, kwa nini hiki kitu kama hivi?
And then he asked God, why this devil?
Najua ndugu alitusomea hayo hiyo.
Brothers forget that he wanted.
Kuna maisha sababu mimi kila mahubiri ikipita na kalaga inaendelea kukanda.
Any preaching which passed by is taking me.
Ni mtu ya nabii Mungu alifikisha ile magonjwa akaiondoa.
It came to pass God removed the sickness problem, but it took a time.
Lakini ilichukua muda. Sikumbuki kama ndugu alisema kama ni miaka 5, kama miaka 5 hivi.
I don't remember Pastor said about 5 years.
Ni miaka kutosha ilimsumbua, ila Mungu alikuwa anajua yale magonjwa.
He made him suffer. But God knew the sickness.
Tuangalie ndugu yetu Paulo.
Look, our brother Paul.
Ndugu Paulo alisumbuliwa na magonjwa.
Our brother Paul suffered the sickness.
Magonjwa ambayo ilimtesa muda wa kutosha sana.
Made him suffer for a long time.
Lakini Mungu alimwambia neema yangu imetosha.
But God told him, my grace is sufficient to you.
Mungu akaiacha ile magonjwa huko.
God let him.
Kwa hiyo ni vizuri kumuuliza Mungu.
So it's better to ask God.
Wewe unafikiria kama Mungu anashindwa kukuponya?
Do you think God failed to heal you?
Hapana. Kwa hiyo ujumbe Mungu yuko anaponya mtu mwenye yuko
In this message, God healed somebody of cancer.
Kansa ziko natoroka hivi.
Oh, cancer fell down.
Mungu wetu wa ajabu.
Is God is so wonderful.
Watu wa kisukari walipona.
The people diabetes get healed.
Watu wa presha za kila aina walipona.
People with high blood pressure get healed.
Kuna watu ambaye madaktari waliacha wakasema hawa watu hawataponaga.
There's the doctors who said these people will not God told them you are healed.
Mungu alikuwa anawaambia kwamba umepona. Watoto ya Mungu, hii ujumbe ni ya kweli.
Oh, this message is a true message.
Na kanda tunazo.
And we have a CD.
Kanda tunazo, haviko kuambiwa.
We got tapes. We are not to be told.
Nabii mwenyewe mibarani iko nasema hivi.
Our prophet himself has been talking about that.
Mwanzo mpaka mwisho.
From beginning to end.
Wakati wa uponyaji kwa kuambia sasa hivi unapona.
But the healing things they tell you you are healed.
Sasa hivi unapona. Uko na magonjwa fulani na ilikupata hivi.
You have this sickness, you are healed.
Mama yako ni mgonjwa kule, amepona.
You have this sickness, you are healed.
Kila kitu pale pale.
You are healed the same day.
Hakuna hata mambo ya kuzunguka.
There's nothing you can make you suffer.
Na ndio maana katika safari, kama kuna vitu ambavyo vinakusumbua sana, muulize Mungu.
That's why there's something make you ask the God.
Una nafasi ya kuweza kutulia, labda umejichanganya, labda umejivuruga.
You have to calm on yourself. Maybe you have to
Tafakari kwanza mbele ya kwenda mbele za Mungu.
meditate on yourself before you go before God.
Inawezekana ni matengenezo, inawezekana ni makosa, ndio maana Mungu anaacha ile tatizo pale liendelee kukusumbua.
It might be like repentance. It might be mistakes. That's why God leaves the problem to suffer.
Hatuwezi kusumbuka, tunasema katika jina la Yesu, hatuwezi kusumbuka.
We cannot be We are in the name of Jesus. We cannot be suffer.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ni neno la kweli.
That's the truth word.
Mungu wetu ametuahidi na tuna uhakika nayo.
Our God the promise us.
Kila mmoja wetu anajua kwamba Mungu ameandaa mji mpya kwa ajili ya uzima wa milele, na kama hatuamini hatutakiwi kuwa hapa.
And our God prepare a new city for eternal life. If we don't believe God, we should go back home.
Tunatakiwa kukaa nyumbani kwetu, na tunamwambia mtumishi wa Mungu tuambie kama tuuzishe nchi.
And they tell us that God tell us to sell this and this building.
Wanatutumia mabarua, wanatumia mabarua na franka ziko hapa na pesa tuko nazo tayari.
Hey, they give us the
Hawa majamaa wa business ni hatari, ni hatari ndugu.
Let us, we have money here, we have it here. They always ask us about selling it.
Wamarekani hawachelewangi.
The American, they always you haven't tell them you are selling.
Au yawaambie kama utauzisha jengo, lakini wao wanakuambia tuko tayari na franga hizi kuisha.
They just say, we are ready, we have the money here.
Sasa kama hatujui ya kwamba tuna uzima wa milele na tukautarajia kuingia, sasa tufanye nini hapa?
If we don't know eternal life, we are going, what should we do? Let's sell it.
Eh? Kama Mungu hatuandalie juu ya uzima wa milele, tutoke tu kule manyumbani.
If God don't prepare eternal life, come from home, and other come
Wengine wa ndugu zetu wanatoka mbali, Mungu awabariki. Watoke mbali tu kukuja hapa kukaa.
just come here to sit.
Mungu awabariki watoto ya Mungu.
God bless you, children.
Kutoka kule kukuja hapa, sio ni hatari.
From over there to here, it's very proud.
Mimi nawaambia na hiki kitu kinatoka moyoni mwangu, sio mchezo.
I'm telling you, this comes from it's not game.
Mwe mko unaona sisi wenye tuko hapa karibu, kuna unakutanisha tunachelewa.
We who are here close, our brother coming from Lexington, coming for just for God.
Sasa benzetu biko natoka Lexington kukuja hapa kwa ajili ya Mungu. Watoto wa Mungu, Mungu atawalipa.
God will pay you.
Mungu atawalipa.
God will pay thee.
Hakuna vitu vya bure mbele za Mungu.
God will pay you. There's nothing for free before God.
Vitu vyote viko pale kwa yale yote ambayo umemtendea Mungu.
Everything is there. For all that God did, there's nothing will escape.
Hakuna kitu kenye kitakwepa, vyote anajua.
He knows everything.
Oh Seigneur Jésus, utusaidie Yesu.
Oh Lord Jesus, help us.
Mungu wetu ni mwema. Mungu aendelee kutusamehe sana.
Our God is good. May God forgive us.
Tunatakiwa kujua ni mara ngapi ametenda.
We're supposed to know how many times he saw us.
Ndio maana kama kuna kitu ambacho Mungu anapenda ni matengenezo.
If there's anything God likes, is repentance.
Watoto ya Mungu hawezi kusafiri katika safari hii ya jangwa wakiona vitu vyenye kuwasumbua vya kidunia.
Children of God cannot go in this wilderness and see a lot of things make them suffer in this world.
Upendo ule wa ukweli haupo.
The true love is not.
Ibilisi anaingia anavuruga, na hakuna mtu mwenye anajua kwamba kujitambua kwamba ibilisi alishaingia.
The devil comes and nobody and come to himself to know the devil has entered.
Wanaendelea tu na safari.
They just keep on going.
Uko naenda munjia kweli kweli ama umesha toka?
Are you going in the way or you are go outside the way?
Mungu anahitaji matengenezo.
God asking the repentance.
Mahali gani kwenye umemwachia Mungu?
Where are you left God?
Kama kuna mahali penye umemwachia, rudi pale na upaweke sawa, kisha uende na safari.
If you have left God, go back and repent and then go.
Nje ya hivyo utaenda na safari, unakuja kujiretrouver, kumbe nilimwachaga huku tokea miaka 5 yenye imepita, miaka 3, 2, miezi 2, mwezi mmoja nilitulisha achana naye, lakini wewe haujui.
Otherwise, you're gonna go, oh, I haven't left the God 5 years ago. 3 years, 2, oh, 2 months. Oh, 1 month. I was already left. But you don't know.
Mungu alitusaidia jana kutuelezea ya kwamba ikiwa wewe haujatambua ya kwamba umeshaachana na Mungu, hauwezi kuwa na nafasi ya kujua ya kwamba ninatakiwa nirudi katika njia.
God helped us yesterday. God helped us to know that. Simama, yeah. If you don't know you fell, if you are down on the floor, that you fell, you cannot have a strength to be back up again.
Hauwezi kujua ya kwamba nimeachana, njoo nirudi sasa.
And you cannot know I have a left, I have to go back.
Mungu anatakiwa kukujalia ujue kama uko na yeye ama umeshamwacha.
God need to help you, you are with him or you left.
Sasa Utakapojua ndipo sasa utachukua na wakati ya kurudi pale kwenye ulimwachia ili mwende na yeye.
When you knew, and then you will go back where you left him so you can go with him.
Ukimwacha hapa, anahitaji wewe urudi umkute hapa, njoo mwanze na yeye safari.
So when you left him, he wants you to go back where he started so you cannot go forward.
Wewe hauwezi kumtangulia. Yeye anatakiwa kukuongoza akienda pamoja na wewe.
He has to lead you.
Haleluya! Ni yeye awe na wewe.
He has to lead.
Wewe ukimtangulia maana mwendani.
If you go forward, then you're not together.
Ni hatari sana. Mungu wetu iko matata.
Our God is so shaped.
Ndio maana wana wa Israeli Mungu alishindwa kwenda nao,
That's why the children of Israel, God didn't go with them.
isipokuwa Joshua na Kalebu ambaye aliona makuu ya Mungu Misri.
Only Caleb and Joshua, those who saw the wonder, they knew and they respected.
Wao walikuwa na utiifu na kutambua. Joshua na Kalebu walikuwa wanatambua makuu ya Mungu.
Caleb and Joshua recognized the word of God.
Nabii anatuambia zile hali ziko mpaka sasa
The prophet tells us the same way is in today.
kiroho.
Spiritual.
Watu ambao hawatatambua makuu ya Mungu,
People who will not know the word of God.
watu ambao hawatatambua kama wana Mungu, wana usahaulifu katika matendo ya Mungu.
People will not know if they do have. They have forgetfulness of the word of God.
Wakati unasahau, hauwezi ukajua pia mapenzi na mema ya Mungu.
When you forget, you cannot know the will or the word of God
Ni kutambua.
is recognizing.
Haleluya, tuko pamoja.
Amen. Are we together?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be the Lord Jesus.
Basi ndugu Ngombo, ili tusichukue muda,
So we won't take a long time, Pastor Bombo.
tufungulie pale 77.
Open with Isaiah 77.
Ndio.
Nasoma 77. Na kile tunachopendana,
And the ones we love,
na kile tunachopendana moja kwa mwingine, si kwa sababu sisi ni mtu fulani, bali ni Kristo ndani ya kila mmoja wetu
that's how we loved one another. It's not because we somebody, but it's Christ between us.
ndiye tunayempenda. Mnaona, ni yule Mungu aliye ndani ya utu wetu
That's the one we love, you see. That's the God who are in our being.
ndiye tunayempenda.
That's the God we love.
Sasa tunapenda kukusanyika pamoja.
We have to gather together.
Tulizoea kuimba ule wimbo wa kale wa kanisa,
We used to sing the old song of the church.
kibarikiwe kifungo kiifungayo
Blessed be the bond
mioyo yetu katika upendo wa Kikristo,
which bind our heart to the love of Christ.
ushirika wa watu wa nia moja
The union of the people who are one accord mind is like the one above.
ni kama wa uko juu. Mnaona, ushirika wa watu wenye nia moja
You see? The union of the people who have one accord is like the one from above.
ni kama wa uko juu. Mbele ya kiti cha enzi cha Baba yetu
Before the throne of God the Father,
tunamwanga shauku ya maombi yetu,
we then light to we drop our prayer.
hofu zetu, matumaini yetu,
All our worry and our hope,
malengo yetu ni mamoja,
all we have all one vision.
faraja zetu na wajibu wetu.
Our morning and all our what we supposed to do.
Mnaona?
You see?
Naam Bwana, wakati mtu amekuwa na baraka, sisi sote tuna furaha kuhusu jambo hilo.
Yes, sir. When somebody has been blessed, we all happy with that.
Wakati mtu mmoja ana huzuni,
When somebody is angry, suffer,
sote tunahuzunika pamoja naye.
we all suffer with him.
Simamisha pale.
Stop.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wakati mmoja wetu ana baraka,
When somebody of us get blessed, somebody get blessed,
amebarikiwa, sio wote tunafurahi.
we all rejoice.
Haleluya.
Amen.
Unaona mtumishi wa Mungu wakati wa dada amekuja hapa, sisi tulikuwa tukimwombea.
The servant of God, when sister okay, we were praying here.
Dada yetu anakuja na mtoto wa Mungu.
God, sister bring a new baby.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haijalishi sijafika kumuona, lakini nitamuona.
If I haven't come to see, I will come to see you.
Haleluya. Majukumu mengi sana, lakini nitafika.
It's a whole lot of things. Amen. I will.
Mimi nilifurahi moyoni,
I was happy in my heart.
nafikiria ilikuwa kabla sijaondoka Afrika,
It was before I left to go to Africa.
kabla sijaenda ndio tuliomba hapa imani moto.
That's when we prayed here. Amen.
Dada mtoto akakuja.
Sister, baby come.
Niliondoka nasema ndugu Shindi ako na new baby.
I left and I was she have a new baby.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nawakumbuka wandugu wote.
I was remembering all the brothers.
Na nikiwa kule nilikuwa ninasalimia.
I was
Habari gani kanatoka huku na kule, vile yote ni upendo wa furaha ya Mungu.
How you be the world, what's coming from here to there. That's the love of the joy of God.
Wakati Mungu anatupatishia mtumishi wa Mungu hapa, tunatakiwa kuwa na furaha.
When God gives us a servant of God, we need to be happy.
Mungu anatuletea watumishi ya Mungu, tunatakiwa kuwa na furaha kwa sababu wanakuja kufanya kazi pamoja na sisi.
God give us a servant. We need to be happy. He came to do the work with us.
Hiyo ni baraka ya Mungu.
Is that the blessing from God?
Haleluya!
Amen.
Baraka ya Mungu,
The blessing of God.
baraka ya Mungu.
The blessing of God.
Kwa hiyo baraka ya Mungu inatoka katika njia zote.
So the blessing of God came from the world.
Mungu anaweza kuwaletea watumishi wanakuja kufanya kazi.
God can bring us servants to come and do the work.
Mungu anaweza kuwaletea watoto wa Mungu wanakuja kushiriki na nyinyi.
God can bring the children come and worship with us.
Mungu anaweza kuwaletea wageni wanakuja kuwatembelea.
God can bring visitors.
Mungu anaweza kafanya mambo mengi sana, lakini yale yote yanafanyika katika taratibu zake.
God can do all a lot of things. But all of that, they need to go according to his rules.
Katika mafanikio ya ndugu ya dada, sisi tunafurahi, hiyo ni kweli.
The blessing of brother and sister, we are happy.
Haleluya, tunafurahi.
Amen.
Ndio neno linasema hapa, sisemi vyangu, ni nabii anatuambia kupitia Roho Mtakatifu.
We are happy. That's how the word says. I'm not saying is the prophet is talking through the Holy Spirit.
Na wakati mtu ana shida,
When somebody has a problem,
sisi wote tuko na huzuni
we all suffer.
ndani ya mashida.
All our brothers have a problem.
Hiyo ndio hali ya Mungu.
That's how God is.
Mungu hahitaji sisi atuone tuko kwenye shida.
God don't want us to see us in a problem.
Mungu anakesha kila wakati kuona anasolve, anatutosha katika shida.
God is so eye open, make sure we get out the problem.
Endelea ndugu.
Keep on going, brother.
Na hivyo ndivyo Israeli walivyopaswa kuwa.
And that's how Israelites are supposed to be.
Lakini ukawa na mzigo.
And then they get the package.
Lo, maskini mkate huu mwepesi,
Lord, this little bread,
mkate wa malaika.
the bread from the angel bread.
Vema, tunajali nini kuhusu maskini mkate huu mwepesi?
What do we care about this little bread?
Nafsi zetu zinakichukia kitu hiki,
Our heart, our soul don't like this thing.
na kila kitu kimeharibika.
And everything has been going wrong.
Na maskini mana hii ya kale
And this old man
inayoshuka kila siku, mbona afadhali tule kitunguu saumu
came down every day. Why can't we eat the onion
na ili kutoka Misri.
from Egypt?
Unaona, mioyo yao haikuwa tayari kwa safari hiyo.
See?
Simamia pale.
Their heart wasn't ready for the journey.
Haleluya. Mungu kile chote alichowafanyia wana wa Israeli.
God whatsoever did to the Israelites,
Wana wa Israeli walikuwa ni watu ambao hawakutambua mema ya Mungu.
they wasn't recognize the goodness of God.
Kila kitu ambacho Mungu anawafanyia wao wanakifu nacho.
Everything God will do for them, they just get tired with it.
Wanakifu nacho.
They get tired with it.
Wanasema ya kwamba sisi tumechoka na hiki kitu Mungu anafanya.
Say, oh, we are tired with this.
Kwa sababu gani?
Why?
Walikuwa ambao hawariziki na safari.
They were not sufficient for the journey.
Walikuwa ni watu ambao hawatosheki.
They were not sufficient.
Walikuwa ni watu ambao hawajui mema ya Mungu.
They couldn't recognize the goodness of God.
Walikuwa ni watu ambao hawajali.
They didn't care.
Wao walikuwa wanajifanyia kulingana na akili zao wenyewe.
They were doing according to their mind.
Wanasema ya kwamba sisi chakula hiki kimetukifu.
They say, oh, this food will get tired.
Mungu anawaletea amani.
God give them a meal.
Wanatumia mane, wanatumia mane, wanageuka.
They eat man, eat man, turn again.
Hii mamane yako tumechoka nayo.
Oh, now it's been every day now.
Tumechoka, tumechoka.
Uh-oh. We are tired with it.
Afadhali uturudishe kule. Tumechoka, tumechoka.
Now take us back to Egypt. Oh, we tired, we tired. Hey, hey.
Umechoka.
How we tired?
Wewe ulikuwa unapewa chakula fulani, ukachoka nayo.
You are given no, you get tired.
Mimi Mungu nimekupatia na amani ambayo wewe haukuilima, haujui mahali ilipotoka.
I give you man. You didn't even dig a ground, you don't know where it came from.
Mimi ndio nimeishusha ili uitumie.
I'm the one who bring it from heaven, so you can eat it.
Inakuwaje tena?
Now what happened?
Kila kitu kenye Mungu alikuwa anafanya ni kibaya.
Everything God did to them is wrong.
Haleluya!
Hallelujah.
Ile ni Ukristo wa namna gani?
What kind of Christianity is that?
Wafanye hivi hakiko sawa, wafanye hivi hakiko sawa.
They do this is not good. Do this is not good.
Ah, hivi hapana, hapana, hapana.
Oh, this is not good.
Kuliko kufanya hivi afadhali mungefanya hivi. Ah, hivi hapana, hivi no, no, no.
Hey, no, this is good.
No, hivi pembeni.
No, this is not good.
Oh, afadhali hivi.
No, this is no, this is good.
Oh, no, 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 hii la.
No, no, this.
Hiyo safari ni safari ya aina gani?
What a kind of journey will be that?
Utarizika siku gani?
When are you going to be sufficient, satisfied?
Unaona mambo ya safari hii?
You see how the
Mambo ya safari ni kurizika, ni kutosheka na kujua mema.
you see how the journey is supposed to be satisfied and to know the goodness.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hiyo ndio safari.
That's the journey.
Kama unaona hivi vyote tuko Na vifaa ni kwa sababu ya kuridhika na kuona ya kwamba tunatakiwa kufanya hivi kwa ajili ya Mungu.
If you see all this we do, it is to know that we're supposed to do this for God.
Hakuna vitu vikubwa vyenye tutamfanyizia Mungu hapa.
It's nothing cool, big we do.
Hii mambo madogo yenye tuko nafanya
The little small that we do, that's it.
ndio hiyo dada, ndio hiyo ndugu.
That's it, sister. That's it, brother.
Hakuna vingine vyenye Mungu atahitaji kwako, ni hivi vidogo tu, kumtolea Mungu, kuvaa hiki na kile.
Nothing else God will require from you. That's a little. Give it to him. Do this and that.
Ukiona kwamba hiki kinakosekana, leo mimi ninaona ya kwamba nimnunulie Mungu hiki, ndio vyenye Mungu anataka.
If you see this is not, I just want to buy this thing. Yeah, that's what God wants.
Hakuna vitu vingine.
That's what God wants. Nothing else.
Leo wakati unakosa kazi, uko unaenda kumwomba Mungu, Mungu nipe kazi.
If you are no job, oh God, let me get the job.
Sasa Mungu anakupa kazi, unashindwa kumtumikia kama ipasavyo.
God give you job. You don't want to save him.
Sasa unataka Mungu afanye nini?
What do you want God to do?
Wewe unafikiria Mungu ataendelea kukupenda katika ile hali yako kabisa?
Do you think God will keep love you in that way?
Mungu kwa wana wa Israeli, Mungu aliwachoka.
God in children, God gets tired of them.
Mungu anachoka.
God tires.
Mungu anafika na mahali ambapo anachoka, kisha anachukua maamuzi yake mwenyewe.
He came to pass the God said, and then he take his own judgment.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Maamuzi yake yeye anayajua.
He the one who knows what he's going to do.
Aidha wewe kuzimu, aidha wewe kukuwa punished kidogo na kurudisha kwenye mstari, aidha wewe kuondolewa kwenda nyumbani, vyote atavifanya.
Or you go to hell, or to get a little punishment and put you back to the line. Or to get out, go home, you can do that.
Mungu anahitaji utiifu.
God requires obedience.
Lo, mnapopenda Mungu na mkiwazia mnaenda mbinguni, nanyi nyote mnaenda pamoja,
So when you love God and you think you're going to heaven, and you all go together,
ni ushirika wa jinsi gani?
it's what kind of union is it?
Ni furaha ya kiungu ya jinsi gani?
It's a very divine joy
Kuegemea kwenye ule mkono wa milele.
to hold to eternal hand.
Lo, ni amani ya heri jinsi gani!
Lo, how peaceful it is.
Bwana wangu akiwa karibu hivi,
My kids to be so close like this,
nikiegemea kwenye mkono wake wa milele.
hanging on his eternal hand.
Ni nini tunaziimba nyimbo hizo,
What is it? We think those also.
tunashiriki ole zetu za pamoja,
We just come together,
tunabeba mizigo yetu pamoja,
carry our package together,
na mara kwa mara kwa mwingine hundondosheana
and sometimes we drop upon each other
chozi la huruma,
the tears of sorrow,
hudondosheana chozi la huruma tunapoachana.
the sorriness, tears when we get apart.
Inatuumiza kwa ndani, lakini tungali tumeunganishwa moyoni
It hurts us inside. But inside our heart, we are tied together.
na kutumaini kukutana tena kwenye wakati ujao
And also, be truly that we come together next time for next prayer service.
kwa mkutano wa maombi. Naam Bwana, tungali tumeungana moyoni.
Now you start. In our heart, we are together.
Simamia pale. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hapa kuna maneno ambayo nabii anayoyasema, watoto ya Mungu ambao wako pamoja kila wakati wanahitaji kushirikiana katika mambo.
There's something the prophet said. The children of God are together. Every time we have to come all together in everything.
Haleluya, wanashirikiana katika mambo, hawana maneno maneno, huyu haya huyu haya.
Come together in all. They don't have a lot of talk. This and this.
Mambo yao wanaifanya katika ushirika.
Everything they do in a communion.
Vitu vyote vya maneno wanatupa kando.
Everything they put it aside.
Kila wakati kitu kikiingia kibaya, haleluya, moja kwa moja wanasema, mmoja anasema yeah, ibilisi anatuingilia, tuweke hii mambo sawa, tutengeneze vitu.
When things come wrong, oh, the devil has entered. We need to fix this thing. We need to fix this thing.
Haleluya, haleluya, hiyo ndio sawa.
Hallelujah. Hallelujah. That's the good thing.
Mambo yote wanayafanya kwa pamoja.
Everything they do all together.
Mungu anasema hata wakati wanataka kuachana, kuachana tu, hawataki hata kuachana.
God said, when they are about to get apart, they don't even want to get apart.
Mmoja kunasema mbona mtu unaenda twende, lakini roho iko nataka tu wawe pamoja.
Oh, the time is up. Oh, I want to stay here.
Nabii anasema hata wakiachana, kila mmoja iko nafikiria mwingine moyoni.
Even they go apart, everybody think about the other in heart.
Haleluya.
Hey,
Nakumbuka wandugu wetu wakati walikuwa wananiambia jambo hilo.
my brother was telling me that thing.
Inawezekana mimi sikufika kwenye hiyo kipindi cha kufikiria mpaka mtu analia.
I didn't come to that time.
Hiyo mambo yote imefanyika kwa watoto ya Mungu.
Somebody all those things don't happen to the children of God.
Hapo naongea maneno ya Mungu, mmoja anaanza mwingine na mvula inanyesha, inawanyeshea, hawataki hata kuachana.
Speak, talking the word of God, and another start crying, and they don't even go apart.
Ila upendo wa Mungu, hiyo ndio Mungu anataka.
That's the love. That's what God requires.
Mungu anahitaji upendo wa kweli,
God requires true love.
na upendo wa kweli
It's good.
Huyu anamshauria mwingine, angalia hii sio sawa kwa neno.
It's telling you, hey, look, brother, this is good about the word.
Hapana kusirika.
Don't get angry.
Akisu uliniambia hivyo na mimi ninaachana na kanisa hili.
When you tell me that I'm leaving, I'm going, I gotta go, man.
Mimi ninaachana na yeye.
I can't stay.
Mungu anatuambia hivi.
God tells you,
Ukiona ya kwamba hali yenye uko nayo iko sawa
when you see your conduct that is good, the willing that you are into, which is correct, you see is correct, keep on doing it.
na mapenzi yenye uko hemo iko pia, uendelee hivyo. Ukiona ya kwamba njia ambazo unazozitumia ziko za bien
If what you're doing is according to the word of God, is good.
na ziko sawasawa na neno la Mungu,
It's according to the word of God.
Mungu anatuambia wewe uendelee hivyo.
God tells us keep on doing it.
Na kama ukiona ya kwamba njia ambayo uko naendea haiko bien
And then if you see the way you're going is not right, you find out you are wrong.
na umetambua ya kwamba imeenda kimakosa, Mungu anasema kwenye jumbe ambayo ametuletea,
God said, tell us in this message, change.
badilika, aidha uendelee hivyo,
Or keep on going straight.
unaahidiwa ya kwamba utapata vile unataka,
If the promise is you receive what you want,
utampata très très bien,
you will receive it. Good.
utamjua kuwa yeye ni nani, utajua kwamba ni yeye ndiye amesema, utamjua yeye ni nani.
You will know who he is. You will know he's the Holy Spirit. You will know who he is.
Ukiona ya kwamba hali yenye uko hemo, anasema ya kwamba uendelee hivyo, usiache, uendelee hivyo,
When you see the way which you're in is good, he said keep on doing. Don't stop it, keep on doing it.
kisha kule mbele utajua kama uko bien ama hauko bien.
And then ahead, you will find out if you are right or you are not right.
Hiyo ndio ahadi.
That's the promise.
Mungu aliwachoka wana wa Israeli.
You gotta get tired with it.
Ndugu,
Brother.
shuka hapa kuma 84.
Or jump up or go to 84.
Ndipo basi wakaanza kunung'unikia
And there's that morning to the leader.
juu ya kiongozi wao. Lo, walihofu kwamba alikuwa akiwaongoza vibaya.
They feel like he was leading them wrong.
Baada ya yeye kujionyesha kwamba ni kiongozi,
After showing himself he was a leader,
na Mungu alikuwa amethibitisha ya kwamba alikuwa ni kiongozi.
and God came said he was a leader.
Vema, labda kidogo tumefanya kishupavu
Yes. Sometimes we might think by, strongly.
na labda tumepotea sote tukaenda kombo
Maybe we are lost. Or all of us went wrong way.
ama kitu kama hicho. Unaona, walikuwa wakizungumza dhidi ya Mungu na dhidi ya Musa,
Or something like that, you see. They were talking about God. To Moses also.
Mungu na kiongozi wake.
God and his leader.
Sasa tunapofika mahali kusema sijui kama neno linamaanisha hili
When we come to a place, tend to say, I don't know if the word means this or not,
ama sivyo, wala sijui kuhusu Roho Mtakatifu, kidogo nina shaka juu ya hilo.
or I don't know about the Holy Spirit. Sometimes I got a doubt about it.
Ninajua wengine ambao hawana.
I know some of them don't get it.
Vema, endelea uingie Misri.
Just keep on going to Egypt.
Unaona?
See?
Lakini kama kweli umezamiria kukaa barabarani,
But if you try to get into the journey,
kaa moja kwa moja na huyu kiongozi.
stay and stick with the leader.
Roho Mtakatifu, dumu na neno,
The Holy Spirit, stay with the word.
na kama ukidumu na Roho, yeye atakuhudumisha kwenye neno.
Once you stay with the Spirit, if the Holy Spirit will back you up to the word, that's right.
Hiyo ni kweli. Yeye atachukua moja kwa moja barabarani,
He will take you into the road, the road of the word.
njia ya neno. Tena usimwogope,
Do not fear him.
hataumiza chochote, atakusaidia tu kama umeumizwa, atayaponya maumivu yote.
He will not make you suffer. He will help you if you get hurt. He will heal your bondage.
Roho Mtakatifu ataponya.
The Holy Spirit will heal.
Simame hapa. Haleluya.
Amen.
Katika safari hii kuna vita vikali, kuna kuumia, tutaumia, lakini nafsi inayo uzima, nafsi inayo uzima.
In this journey, there's a lot of battle. There's we can get it. But the soul have eternal life. The soul have eternal life.
Wewe unapokuwa na Roho wa Mungu na unajua kwamba uko kwenye mapenzi ya Roho wa Mungu, wewe usiwe na wasi katika safari.
When you have the Holy Spirit, you know you are in the will of the Holy Spirit of God. Don't be afraid.
Nenda na hiyo njia, kwa sababu uko kwenye njia sawa sawa.
Keep it going because you are going in a good way.
Lakini kama umeshatoka na umeachana naye, unaanza kujipeleka kama kimwili tu,
But if you come outside the road, you start going fleshly, you got a problem.
uko na shida, uko na shida Ndugu, uko na shida gani?
You got a problem, brother. You got a problem, sister.
Kwa sababu utakosa mtu wa kukusaidia kwa safari.
You won't get anybody to help you in the journey.
Safari utasaidiwa na Kristo, yeye ndiye atakusaidia.
Who will help you? Christ will help you. He is the one who will help you.
Lakini wakati umeachana na Kristo, wewe hauna msaada kwako, utaangamizwa na Ibilisi, utakufa kwa lote, uzima wa milele umeondoka.
But when you get from Christ, you have no help. The devil will destroy you. You're going to die forever. You are going to get eternal life.
Haleluya!
Amen.
Wewe hauna msaada wote.
You have no help.
Shuka ndugu,
Go down, brother.
Sasa tunaona ya kwamba kwenye njia hii, baada ya wao kuwa jinsi hii, walifikia mahali pa Horebu.
Now we look at it. In this journey, when they were in this way, they came down to Horeb.
Nayo Horebu, basi tunaona, hebu tulichambue jina hili.
In Horeb, we see. Now let's look at this name.
Hapo ndipo jina Horebu linamaanisha mahali pakavu
That's how the name Horeb, which means the dry land or wilderness.
ama jangwa tu. Na tunapotoka kwenye ushirika.
simamia kwanza pale ndugu. Mungu akubariki mpendwa.
Okay, God bless you.
Nampenda huyu ndugu yangu nakalala nisomea pesa.
I love this brother.
Mie sio msomaji sana, lakini ndio hivyo Mungu amemleta yeye.
I don't know how to read it. That's how God called him.
Haleluya. Nakala nakumbuka jinsi ndugu yetu alikuja kukusanyika na sisi hapa.
I remember our brother came, come.
Mimi nakalaka na picha tu nakalala nakumbuka hii safari.
I always remember the journey.
Unapokuwa mtoto wa Mungu ni kukumbuka safari.
When you are children of God, remember the journey.
Huyu ndugu wakati alikujia hapa, alikuwa pamoja nasi.
When our brother came, he was with us.
Akatufikia tukamwona wa mtoto mpya.
He came and we saw him a very new person.
Na sasa hivi kuna pambana na sasa.
And right here is fighting. He's Amen.
Haleluya! Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Horebu!
Horeb
Horebu ni jangwa.
is a wilderness.
Na pia nasema Horebu ni jangwa.
Horeb is a wilderness.
Jangwa mahali ya kumpima mwanadamu kuwa kweli kweli iko kwenye njia,
It's a place where the human being needs to be tested.
anampenda Mungu au Isaa ampendi.
Love God who he doesn't.
Haleluya!
Hallelujah.
Kila mmoja wetu anatakiwa apimwe.
Each one of us needs to be tried.
Mungu anampima mwanadamu kujua kwamba anampenda vya kweli ama ampendi.
God tries human being to know if the human being love truly or not.
Wakati jaribu inakuja, inakalaga ni kujua ya kwamba kweli kweli uko sawa, unampenda Mungu ama umpendi.
When the temptation comes, it's just to know if you are okay, you love him or not, or you don't.
Ndio jaribu.
That's what the temptation is.
Jaribu ni kumpima mwanadamu ya kuwa amekomaa, yuko mshupavu.
It's just to test you, shake you up if you are strong enough. You are strong enough.
Wewe hauwezi kumpatia Mungu jaribu yako.
You cannot choose and pick up your temptation.
Yeye ndiye anaipatia nafasi ya kwamba hii inakujia.
He is the one who chooses for you.
Yeye anaipatia njia.
He is the one who opens the way for you.
Akipenda ya kwamba isikufikia ataiepusha.
If you don't want it to come in your front, and he
Na anaepushaga mingi mingi sana, ingine haitufikia hata urefu, inaishia kule kule, lakini akiipatia tu njia na kufikia, ujue ya kwamba ile ni ya kwako.
stop all lot and many don't come. Just go away. But when you open the way to come to you, he knows it's yours.
Sema asante Baba, naona hii imefika, jaribu yangu imefika.
Thank you, say thank you, Lord. I see my temptation is here.
Angalia Kristo ambaye aliona kikombe hicho akakililia kwamba kilipite.
You see, Christ. When Christ saw the cup, Christ said, let it pass into me.
Alikiona, aliona jaribu yake.
He saw it. He saw it yesterday.
Mungu alimwonyesha kwamba kitu kimefika.
This God showed him something came.
Nakumbuka hata jaribu yangu ya kazini, Mungu akanionyesha, akanionyesha vita.
I remember my temptation at work. God showed me. He showed me battle, fighting.
Vita kweli, nikaona kwenye njozi.
I saw in a drawers.
Nikasema Mungu unisaidie Baba, vita kweli.
I said, oh God, oh help me. A lot of fighting.
Mungu wetu ni mwema sana. Hakuna kitu ambacho kitampata Mkristo wa jinsi hii.
Nothing can come to the true believer without God will allow.
Hata magonjwa yangu nilikuwa naona magonjwa fulani nakuja akili, niko naona mchozi mpaka ninasema sasa, huyu Mungu atanionyesha na wakati natafuta kukufa mbona ile kitu ananionyesha onyesha inakuwa ninagonjwa, ananionyesha mgonjwa inakuja.
Even my, I see a lot of sickness in my dream. I say, God, God can show me I don't want it. He show me like this, I don't want it.
Sasa maswali kuna kukagonga.
So another question.
Inaonekana inafika na wakati wewe bwana wewe unataka enda nyumbani.
And it come like you are about to go.
Mambo ni hatari hapa.
Oh,
Na hii kuonyeshwa yenye tunapendaga tukwe naonyeshwa onyeshwa.
and we need to be shown.
Kuna wakati utafikwa kuonyeshwa, unaanza kusema maraba, hii ni hatari sasa.
He got to I say, oh God.
Unaanza kusema ya kwamba hivi ninataka muacha ndugu yangu.
Oh, I'm about to leave my brother.
Bafrere tena sitawaona tena.
I don't see them again.
Mungu anafanya yote kwa mapenzi yake.
God do all that for his will.
Kweli kabisa. Vitu vyote vya Mungu haviko vya mchezo.
All other thing of God is not play.
Viko changamoto sana. Mungu anahitaji ukuwe unanionyesha. Ukuwe unanionyesha
God, I want you to show me your way. Show me your way.
atakuja kukuonyesha moya yenye vitakupata mpaka utasema.
Okay, there is a time He's going to show you you are about to see.
Kuna vingine vyenye naona ya kwamba huyu nikianza kumwona onyesha onyesha atachanganyikiwa.
There's a lot of see if I open his eye, you will get scared.
Anakuwa na viacha.
He will get away.
Labda vinakuwa napanda hapa mimbarani balisema tu ni neno la Mungu imetoka, anaona tu ni kawaida na mambo yanapita, lakini akiwa anakuonyesha kwenye njozi magonjwa inakuya, Unataka uingie mkoma.
You might come to the pulpit and say things is just but I show you everything. Now the sickness is coming. If you are about to go in a coma,
Mungu aendelee kunisaidia sana.
God help me.
Nilikuwa hospitalini siku hizi zinapita hapa.
I was at the hospital a few days ago.
Wakati nimetoka hapa nyumbani, nilikuwa hizi wiki zote nilienda hospitali ya kwanza nikamalizana, nikaenda kwa hospitali ya pili, nikamwambia kwamba nahitaji ya kwamba tumbo yangu ichunguzwe.
I went to the first hospital. I went to the second hospital. I want my body to be checked.
Kwa sababu hii tumbo inawezekana kuna vitu haviko mzuri.
Maybe I eat something in my stomach.
Daktari akaniambia, unajua sasa utapigiwa simu, utapigwa shindano, ile shindano inakuwa ya usingizi, kwa hiyo utasinzia, kwa hiyo tutaingiza kitu mkinywa kinaenda kutumbo.
The doctor tell me, you're gonna call you. You're gonna inject you. You're gonna make you sleep. You're gonna sleep. You're gonna send something down.
Sasa inakuwa tena ya kulala.
And then I said, now he's about to.
Shindano tena kulala. Mashindano hii ni hatari. Sasa tuanze lala tena.
Ah, no, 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 no. Sleeping.
Nitalala aje tena?
How? Hey, how am I sleeping?
Maswali mingi sana wapendwa.
A lot of questions came.
Ndio niko naambiwa na daktari.
The doctor is telling me,
Oh, hii mwili ni hatari kabisa.
this body, brother, there's nothing we can just talk about.
Hakuna hata vitu vya kujitapia kabisa. Kama Mungu akitaka kutumaliza hapa, ni changamoto tu kidogo.
If God wants to finish us, it's a little thing.
Daktari mwenye aliniambia mpaka nikaona mambo ina mie mbona siyapitaka hivi opera.
What the doctor tell me, I
Hawa kina mama hawa Mungu awabariki hawa.
this, God bless our sister.
Hawa kina mama banaangalia wajawazito, banawaambia huyu mke wangu sijui alishapiga operation mbili.
And my wife, God bless you, my wife.
Mungu akubariki, kuna wakati nakuheshimia.
Yeah, sometimes I respect my baby.
Unamheshimisha operation mbili. Anapigwa shindano. Sijui kama alishapigwa ya yeye wote anazimia, mimi sikumbuki tena.
I don't remember.
Lakini hawa kina mama Mungu awabariki kweli.
God bless you, the ladies.
Jamani, nyinyi mko mashujaa kabisa. Mungu vitu vingine vinawapitia akituletea sisi wanaume.
Yes, you are fighting. Hey, to your money, friend.
Mambo ni hatari. Ni hatari kweli kabisa.
Kabisa ndugu.
Hii niko nawaambia iko mchezo.
That's right.
Banamwambia kwamba usaini sasa hapa unataka upigwe kidogo operation.
You sign here, we're about to go to a C-section.
Sio mchezo. Sio mchezo.
It's not something to play with.
Mama badala Mungu awabariki.
God bless you, sister.
Ni kweli kabisa tunawapenda sana kabisa.
We love you a lot. Amen.
Unaona wandugu walisema siku ile mlitupigia misosi.
The other day, brother said, for us, we waiting for their day.
Ndugu sisi tuko tayari. Tunasubiria siku yao. Tutawabeba kwa restaurant.
Sie ndo tutabeba kubafe yangu. Hatujui kupika. Sasa tutafanyaje?
Tutawabeba kuma restaurant.
We'll take them to the restaurant.
Mwende mkule.
So you guys can eat.
Mungu anawapenda sana.
God loves you.
Kweli kabisa. Tunatakiwa kuwapenda.
We have to love
Nyinyi ni watu wazuri kwetu.
you. You are a very good person to us.
Ndio. Ndio.
Yes, sir.
Ndio.
Yes, sir.
Usiwe mwanaume kujipiga kifua kabambe.
No, a man say, me,
Bampatie tu ile mimba siku ngapi hapa?
Two days.
Atanyoroka. Atanyoroka.
And you will go straight. He will be straight.
Atanyoroka. Mageuze tu mageuze.
By the change a little.
Mie kwanza wa kwanza sitaweza.
Me, I can't.
Tena sema you, sitaweza.
And I put a hands up.
Hapo kinanishinda mie vile siwezi.
I can't.
Juu taarifa za maoperasio sitaki, sitaki.
I don't like it. I don't want the surgeries.
Unaona wakina mama? Wakina mama ni mashujaa.
The ladies are very overcome.
Ushujaa wao ndio vipindi ambavyo Mungu aliwapatia.
To pass all the joy that went to God give them.
Machungu. Mke wangu
My wife
ninasamehe. Mie niko naangalia tu hakuna hata cha kufanya.
I'm looking there's nothing I can
Mauru mauru.
we remember, you know.
Wakina mama Mungu awabariki sana.
God bless you all.
Kweli kabisa. Mungu awabariki.
Yes, sir. God bless you.
Tunataka kuwapenda.
We need to love them.
Mke wangu ananiambia tunataka kuvala.
We need to dress up.
Tunatakiwa kuvala, tunatakiwa kuvala.
We have to dress up.
Wakati mmoja najiuliza ile ni kweli. Tunatakiwa kuvala, lakini mke wangu subiria franga ziwepo
Sometimes I say, oh, that's true. We wait so we can
tunatakiwa kabisa kuwanunulia.
Yes.
Mafrere sijui kama mtu anaona sasa.
Yola ngapi tuongeze?
Mafrere wanajua vile vitu viko moto moto kabisa.
That thing is very powerful.
Kwa hiyo Mungu ametia vipindi ambavyo ni vigumu sana.
So God, He allowed very strong stuff to happen to us.
Wakina mama anawapatia ushujaa wao, na hii tuko ndani ya maandiko, watasema kwa machungu wana shida ya hiki na hiki, lakini Mungu tena amewapatia nguvu ya kushinda.
If the ladies get very strong, if in the world of God, go through the pain. But God also give them the power to overcome.
Ile machungu yao waigeuze kwetu, tutanyoroka.
The pain, if you turn to us, will go straight.
Mungu alisema sisi tutatafuta, wajibu wetu ni kutafuta, hapana kumwachia mke wako ndio aanze kutafuta vya nyumba yote.
God said we're going to help by sweating. Don't let your wife to start providing for you.
Hapana kuwa kama mwana wa nyumba.
No. Don't be a wife, a sissy.
Mwanamke ndio anaanza kupanga mabili yote.
Eh? Lady, and brother
Na frere kwa pale nilikwambia wewe ndio unataka Lakini hapo ukimwambia ndugu ya kwamba wewe uko mtoto wa Mungu atasirika.
Maybe you're not a son of God. If you tell him you're not a son of God, you'll get angry.
Na kanisa yenu ninaiacha.
Yeah, that's your church. I left it.
Na mimi ninaenda kwangu.
And then I'm going to my house.
Unaona ile problem?
You see the problem?
Na viko nasema mibarani.
The prophet said in the
Inaonekana wewe hauko mtoto wa Mungu, jaribu inakushinda.
it means you are not a son of God, then temptation has
Wajibu wako ni kushughulikia nyumba ipasavyo, utatafuta kwa jasho.
You need to provide for your house.
Ile ni neno frere, badala mtuachie kazi.
That's what the sister, let us
Mungu anatuonyesha masheke zenu mzuri.
just show us our let us to do the math.
Na sisi tupige kalikile mzuri. Sasa wewe ukipiga kalikile huko na mimi kalikile huko, vitu havitaendeka.
You do the math, I do the math, what goes wrong?
Labda tutaenda lipa vile vyote, ulilipa umeme tena na mimi nalipa umeme.
So you pay the electricity, I go pay again.
Vitavurugana.
You things will go wrong.
Tunatakiwa kukaa chini, angalia pesa zetu tuliingiza hizi na hizi ndio zenye ziko mbenki.
The money came for this and then in the bank.
Kwa hiyo tulipe hiki, tulipe.
So let's pay this and that.
Aha, na hiki bo hizi zitabakia bo.
And this will stay here.
Basi hizi zitasaidia pale na hizi tuziweke hapa.
And this help here. And this, let's put it here.
Ndio neno friend.
That's the word of God.
Ndio neno dada.
That's the word of God.
Nje hiyo ni problemi.
Besides that is the problem.
Ukikosa mbingu ni yako.
If you miss heaven, it's your problem.
Mchungaji wasije kumuuliza hapa ya kwamba ewa wewe ukuhubiria hivi vitu.
Don't ask your pastor, hey, you didn't teach about it.
Amegonga tena, Mungu anakuja tena anagonga ili usikie mzuri.
He preached, and then God came and preached. And he beat up again, so you can so we can wait
Na tukisubiria ile ono ya saba mambo yakamilike.
to see the seventh vision.
Na mambo iende.
So we can.
Kwa hiyo wewe unachunga nini?
So what you wait?
Unachunga kuondoka ama unachunga kubaki?
Are you waiting to go or you wait to stay?
Tusomee pale ndugu haraka upesi.
Let us read quickly.
Hamna shida. Hii kidogo ambayo Mungu atakuwa ametupatia kwa siku ya leo kidogo.
The little God will give us for the
Na wengine wataenda kusoma, vyote viko pale.
I will go read, no problem.
Na vyote yani vyote Mungu aliviweka, vyote viko masimu na vingine viko na masimu, kama uko ku YouTube nini, wewe utatafuta utapata tu. Ku Google wapi na website utapata vyote. Endelea mpendwa.
8:8.
Yeah.
Na tunapotoka kwenye ushirika mmoja na mwingine kanisani
So when we departed from fellowship one another in the church,
na kutoka kwenye ushirika na Roho Mtakatifu,
came from fellowship with the Holy Spirit,
inatuleta kwenye mahali pakavu jangwani.
Ndio.
it took us to a dry land in the wilderness.
Hakuna kilicho hai,
Nothing is alive.
kila kitu kina miiba.
Everything have a nails.
Mnaona jangwani kipande kidogo cha mkungate
You see, in the wilderness. And some a piece of wood
kikiwa na mwiba.
with a nail on it.
Mulijua hiyo ni nini?
You knew what was that?
Hilo ni jani dogo laini la samani ambalo halijapata maji,
That's a little fig leaf. A very worse leaves which have not got no water.
limejisokota tu kabisa hata likawa miiba.
It twists itself up to turn into a nail.
Na unapomwona mtu fulani kama huyo, labda ni nafsi ya samani ambayo ingelimwagiliwa maji vizuri, ingelikuwa ni jani dogo laini
When you see somebody like that, maybe it's a very worse soul to be watered on it. It might be a very good leaf or something like that.
ama chochote kile, lakini badala ya limejisokota sana
But after that, he have twisted itself up.
hata likawa ni mwiba,
It dry up to turn to nail.
likidunga tu kila kitu,
It twists and it goes into anything.
mwajua likitafuta makosa.
You see? It's just looking for mistakes.
Kitu pekee linachohitaji ni maji, hivyo tu.
One thing needs water. See?
Lina nini tu, linahitaji tu uamsho ama kuvunjika, kuburudishwa
He just dish. What he just needs, revival or break up, monitoring from the Lord.
kutoka kwa Bwana. Litajifungua lenyewe kama tu utaliweka kwenye maji.
It will open up itself if you will put it to the water.
Haleluya. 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 Wakati mnapoachana katika ule ushirika ambao mliokuwa,
When you came apart from the
moja kwa moja mnaingia jangwani.
communion that you have, you go to the wilderness.
Na jangwani ni miba.
And the wilderness is nails.
Umeingia kwenye jaribu kwa sababu ule umoja umevunjika.
You get in the temptation because union has been broken.
Ile umoja ambao Mungu alikuwa anawaweka katika mambo yote ya pamoja yamekuwa yamevunjika.
What God has put together all together is broken.
Kwa hiyo adui ameingia, moja kwa moja mnaingia jangwani, na katika jangwa ni miba.
The devil entered. So now you enter in the wilderness. It's nails in the wilderness.
Dada, wewe uingie katika miba wakuambia uitembee, utajisikiaje?
You go walk in the nails and the feel. How are you going to feel?
Wewe ndugu uingie katika miba uitembee, utajisikiaje?
Brother, to get in the nails, how are you going to feel? How are you going to feel?
Maisha yote ni shida, mambo yatakuwa yaendeki.
All life is suffering.
Kwa hiyo hapo umeingia kwenye jaribu mkali, una nafasi ya kurudi mahali Ulikotoka, kujiweka sawa na kurudi katika umoja.
Things will go wrong. You have been getting a very good temptation. You have Have a time to go back where you came. Be good with the God and go back to God.
Hiyo ndio Mungu anataka.
That's what God requires.
Ndugu, ruka katika 91.
91. Jump.
Sasa pana somo zuri hapa, kama tungeweza tu kulipata, mnaona.
There's a good teaching today. If we can find it, see?
Na kwa sababu tumevurugika sana na kufungwa na ulimwengu na kadhalika, ilimfanya Mungu kuzichukua hukumu za ulimwengu na kumpiga mwanawe
If we have a monitoring and tie up with the world and so far, it makes God to take all judgment and then to strap his son with it, himself with it, to the Calvary, so you can be free.
mwenyewe kwazo pale Kalvari, tupate kuwekwa huru. Mnaona ninalolimaanisha?
See what I mean?
Sasa ili kuwapeleka watu hawa
If for us to lead these people to the water, so when they get there,
kwenye maji, wakiisha kufika kule mahali hapa pakavu palifanywa Kalvari.
this dry land has made it to be Calvary.
Na hapo Mungu akamwambia Musa akasema, ichukue ile fimbo pamoja na wazee
And the God told Moses, told him, took the rod with the orders and keep going,
na mwende mbele, nami nitasimama juu ya mwamba mbele zenu.
and I'll stand up to the rock before you thee.
Nao mwamba huu ulikuwa ni Kristo.
And the rock what was Christ.
Naye Musa akiwa na ile fimbo aliyoiletea hukumu taifa la Israeli, alichukua fimbo hiyo hiyo na kuzipiga hukumu za Mungu
And then Moses with the rod, which bring a judgment to the time of Israel, he took the rod and he struck the rock, the judgment of God, to the rock.
juu ya mwamba huu. Unaona, alizichukua dhambi za watu hao kwenye fimbo hii, ambapo ilimpasa kuwapiga watu hao.
You see, he took our sins to the rock, in which the rock have to be struck those people.
Badala ya kuwapiga watu hao, yeye aliupiga mwamba.
Instead of being the people, he struck the rock.
Nao mwamba huo kupitia kazi ya Mungu ukaleta wokovu, ukaleta maji kwa watu waliokuwa wakiangamia,
And the rock, through the rock of God, he bring salvation. Bring water for the people who are dying.
ulileta uhai kwa watu waliokuwa wakifa.
Bring life for people who are dying.
Na hivyo ndivyo Mungu alivyofanya kwa kuichukua fimbo yake rasmi ya hukumu
That's what God, that's why he took the rock, the really one for judgment.
na kuzizungushia dhambi zangu
And he twisted all my sin to the stick, yours and mine on the rock.
na zako kwenye fimbo hii. Wakati ilimpaswa kutupiga,
When he wanted to beat us up with a stick, but God beat Jesus with it.
bali alimpiga Kristo. Hata kutoka kwake yakaja maji ambayo yanamaanisha Roho Mtakatifu akatoka kwake ili kutupa uzima.
From Jesus now, and then what came from it, which means the Holy Spirit came from him, so he can give us life.
Sasa tunaona uzima wa milele.
So now we see the eternal life.
Sasa mwamba huo ulikuwa ni Kristo, na sasa tunataka kuona.
Now the rock was a Christ. Now we are about to see.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Mungu wetu ni mwema sana.
Our God is wonderful.
Angalia kile kenye Mungu alichokifanya.
Look what the God did.
Wana wa Israeli walikuwa katika matendo ya mwili, lakini yale yakatendeka kwetu kiroho.
Israelite was in the stuff, but God is as spiritual.
Mungu ambaye ni mwema sana, kwa kile chochote kilichomfanyikia Kristo, Mungu alikifaa kwetu kwa kiroho kikiwa kia sawa vizuri sana.
Our God is wonderful. For this what he did to Christ, God did for us spiritual, making us real.
Mungu alimsaidia mwanadamu.
God help human.
Mungu alimwambia Musa, chukua wazee, chukua na ile fimbo ya hukumu, ile fimbo ya hukumu ambayo uliitumia Misri kwa kuhukumu wa Misri, na sasa uipeleke, nenda mpaka mbele ya ile mlima uupige.
God told Moses, take the oil, take the stone, the stick of judgment that you use in Egypt to judge the Egypt, and you can take it, you go to the mountain before him and strike the rock. When you beat the rock, the water will come out of it.
Utakapoupiga ndipo maji itatoka. Mungu anasema kwa wakati wetu kupitia mjumbe wa wakati, ule mlima ilikuwa ni Kristo, ule Kristo ambaye alisulubiwa msalabani.
God is saying in our time, to the messenger, that rock was Christ, the one who was put on the cross, where in the Calvary, so my sin and yours can be forgiven.
Ni wapi? Pale Kalvari, ili dhambi zangu na zako zipate kusamehewa, tupate uzima wa milele, tupate uzima wa milele.
So we can get eternal life. To get eternal life.
Haleluya, haleluya!
Amen. Hallelujah.
Mungu wetu anatupenda sana,
Our God loves us.
na pia anasema ya kwamba kile ambacho kingelimpata na kingelitupata sisi
Prophet said, what will happen, it should happen to us.
kuliko kutupata sisi, Mungu akaamua ya kwamba ipate mwanaye, yeye ambaye alikuwa hana dhambi.
Instead of happening to us, it should happen to his son. You who had no sin,
Kumbe fimbo ambayo Musa alikuwa nayo kwenda kuupiga mlima, kwenda kuupiga moja kwa moja, amempiga Kristo.
the stick that Moses had, to go strike the rock, to strike the rock, he struck Christ.
Ona ile ufunuo.
You see the revelation?
Kristo ambaye alikuwa hana makosa yoyote,
Christ who had no problem or mistakes or no sins.
sisi tulikuwa tumekufa, lakini Mungu akaamua tupate uzima.
We have died death, but God make us to have life.
Tulikuwa tumepotea, lakini Mungu akatufaa tuishi.
We were lost. God make us find the live.
Ona ile upendo wa Mungu.
See the love of God?
Mungu akazungusha ile makosa na yale dhambi zote kuyazungurusha kwenye hiyo fimbo, na sisi tukapewa Roho Mtakatifu, yule Roho Mtakatifu ambayo ni uzima wa milele, kiongozi wa maisha yetu.
God twisted the mistakes of the sins on that stick, and God gave us the Holy Spirit. The Holy Spirit, which is eternal life, the leader of our life.
Tusipokuwa na Roho Mtakatifu, sisi ni watu waole.
If we have the Holy Spirit, we are whole people.
Mungu tusaidie, kwa sababu safari hii ni ngumu.
We are whole people. God help. Because this journey is very hard.
Kwa wao mwenyewe hawezi kuweza safari hii bila kuwa na kiongozi.
You cannot do it by yourself without having a leader.
Yeye ndio anakuongoza kwa makosa yako yote, kukuambia hii umetoka, rudi kwenye mstari.
What is leading you in all your mistakes. Why you are go out, go back to the line, and is talking in our heart.
Na yeye pia anazungumza ndani ya mioyo yetu. Shuka pale ndugu, naona tunataka kumaliza muda
Go down. We are about to finish.
Nimeona michoro mingi sana ya kiakili ya mwamba huu.
unaenda sana.
I saw a lot of drawing mentally for this stone.
Niliona moja ya iliyo makinifu sana.
I saw the one which was very carefully
Si
Ruka pale ndugu.
jump up, brother.
Ingia hapa kwa 102.
Come to 102.
102.
102.
102 there.
Jambo tunalopaswa kufanya ni kuweza kwa Roho Mtakatifu
What are we supposed to do is to the will of the Holy Spirit
kutenganisha kilicho kweli na uongo
to separate what is the right and the lie,
na kuchukua kilicho kweli na uongo.
and to take what is true.
Sasa tunaona ya kwamba Kalvari hii waliokuwa nayo, nayo maji ya uzima yakabubujika watu,
Now you see what is the Calvary that they have, and the eternal water came out of it.
yakabubujikia watu.
It came to the people.
Sasa watu wengine wanalo mioyoni na nia mwao
And other people, and who spoke in their heart,
ya kwamba Israeli wote walikunywa,
said that all Israelites are drunk.
kisha wakawapakia ngamia na kuwafungia farasi wao matandiko
And then they give all their animals and put all the package together for their horses and so far.
na kadhalika, na kuchukua watoto wao na kusafiri wakaenda mahali pengine,
And they took their children and traveled to the next place.
na kuacha ule mwamba pale
And they left the stone, the rock was there.
ukinyunyiza. Hilo ni kosa.
And it kept the water flowing. That was a mistake.
Huo mwamba uliwafuata
That rock, he followed them.
na hayo maji yaliwafuata.
And the water followed them.
Sasa katika Wakorinto wa kwanza mlango wa 10, ninaamini na kifungo cha 11,
In the 1 Corinthians 10, I believe 10, 11,
munaweza kupapata kwamba mwamba huo uliwafuata Israeli popote walipokwenda tangu siku hiyo na kuendelea.
you can find it. That's a rock. It followed Israelites. Whatever they went, from that day upon,
Mwamba huo ulienda pamoja nao, nayo maji hayo yakawafuata.
the rock went with them. And the water also followed them.
Ni mfano mzuri jinsi gani
What kind of example is it?
na ngome nzuri na nanga
And then the hangers for those who believe, for those who know,
kwa waaminio leo hii, anayejua ya kwamba mwamba huo ambao ulipigwa wakati moja,
that's the rock which was struck one time,
yale maji ambayo wakati moja yalimwagwa
the water which came fell down one time from Calvary,
kutoka Kalvari yanaambatana nasi popote tulipo.
fell for us everywhere we are.
Lo, jamani,
Oh Lord,
Amen.
sio kurudi mahali fulani na kusema vema, kweli tulikuwa na maji juzi, juzi pale, juzi pale, tuna maji leo papa hapa, kwa maana mwamba huo ulikuwa ni Kristo, naye Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
it's not go back somewhere and say, oh, we have water yesterday, day before yesterday, yes, day before yesterday. Oh, there's water today. There's water today. Because the rock was Christ. And the Christ is the same yesterday, today, and forever.
Hallelujah.
Hey.
Amen. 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 Amen.
Hey.
Haleluya.
Hey.
Sisi hatuwezi kuanzia ya kwamba tulikuwa na Kristo jana, na leo inawezekana hatuna naye.
We cannot think about it as Christ yesterday, today. Uh-uh. Uh-uh.
Tuko naye.
We have it.
Tulikuwa naye jana, tuko naye leo na tutaendelea kuwa naye.
We had him yesterday. We have him today. We
Ndio jambo hiyo.
that's the word.
Hiyo ni neno. Hatakiwi kutuacha.
I have no we supposed to be with
Tunatakiwa kuwa pamoja na yeye.
Akituacha tunakufa.
When he leaves us, we die.
Amen, amen.
Kristo akituacha tunakufa.
When the Christ leaves us, we die.
Kwa hiyo tunatakiwa kuwa naye kila wakati.
We have to have him every day.
Yeye ni leo, ni jana, ni hata milele.
He is today, he is yesterday, he is eternity.
Yeye ni kila siku yuko na sisi.
Every day. He is with us.
Hiyo ni jambo la muhimu kwa kutafakari kwa kila mmoja wetu.
A very important thing to meditate on each one of us.
Je, niko naye hata tukiwa manyumbani?
Oh, you have it even we home.
Je, niko na Kristo ama ameshaniacha?
I do have or I don't.
Nimeachana naye, nimejivuruga kwa safari.
Oh, I have left. Oh, I have gone in my own way.
Kila mmoja wetu anatakiwa kujitafakari, ajiulize kama hauko naye mtafute.
Each one of us need to meditate himself. Ask yourself, if you have or if you don't, search for him.
Kama mmemwacha mahali, nenda ukamchukue, mwende na yeye msafari.
If you don't, go get him. Go with him in the journey.
Aidha wewe uko makosa, Kristo hajawahi kukosa.
Or you in the wrong. God, Jesus has not
Na pia anatuambia kwamba kila wakati yeye anaendelea kutufuata.
every day time is with us.
Aliona ya kwamba hao wamenikosea kosea ni waacha.
Well, they have many Christians on he keep following them.
Alienda anawafata kwa sababu kati yao kuna wachaguliwa.
Because among them there's those elected.
Ndio hivyo, aidha kwa namaliza, aidha fanye haye, bora ako na nyinyi.
That's the reason. Oh, to do this, he's supposed to be with us.
Kazi yake ni kutengeneza, kuweka sawa, kupanga hivi, kuweka hivi, ndio ilikuwa kazi yake.
Make sure everything is right. Make sure stuff right. That was his job.
Hawezi kuacha, hawezi kumwacha.
He cannot let go. You cannot leave him.
Na pia anasema sisi ndio tunaweza kumwacha, lakini yeye hawezi
The prophet said we can leave him, but he can't.
kamwe.
Never.
Iko na nini?
With us.
Utake usipotaka, iko na nini?
Will or not, he's with you.
Asante Mungu kwa ujumbe wako.
Thank you, God, for your message.
Ile ni ahadi yake.
That's the promise.
Kazi yake ni kusafisha na kuweka sawa.
His job is to fix and You cannot keep going.
Hawezi kwenda. Wao wamefanya makosa hivi na hivi, pamoja na makosa iko na nyinyi.
Oh, they do wrong. They did it. With all the mistakes, he's with them.
Na pia anasema pamoja na makosa iko na nyinyi.
Prophet said, with the mistakes, he's with them.
Haiwezekani amuelewane hapa na hapa, ako na nyinyi.
Oh, look at this. He's with them.
Kazi yake mpaka awe na nyinyi, na kazi yake ni kutengeneza.
He's with you. You have to fix things.
Ndivyo alivyo.
Yes, that's how it is.
Anaahidi hawezi kuacha.
He promised he cannot leave us.
Kama unafikiria atawaacha, bongo.
If you think he will let you, wrong.
Anasema hatatuacha
He said he will never leave us to the end of journey.
mpaka mwisho wa safari. Wana wa Israeli walimchosha vurugu vurugu kwa kiongozi ambaye Mungu alimtia, wakafanya hiki na hiki, yeye alikuwa yuko nao, anapanga hivi vitu vinavurugika, anaweka vitu vinavurugika, anaweka, iko nenda nabo tu.
Israelites make him tired. Oh, make him trouble, which God they did this and that. He was seeing. Do this, do this, do this.
Ulifikiria kwamba aliwacha? Na pia anatuahidi ya kwamba ile maji ilikuwa pamoja na wao na huo mlima ulikuwa pamoja na wao, wakienda pamoja.
You think he left them? The water was with them, and the rock was with them. One going with them.
Kristo ufanye nini?
Christ, do this, do this, he will be there.
Ufanye nini? Atakuwa na nini? Hana nafasi.
He won't go nowhere.
Kazi yake mpaka hakikishe wale wachaguliwa anawaingiza.
Those he elected, that's his job to make sure them in.
Ndio nje ya hivyo iko na nini?
Beside that,
Batoto ya Mungu anasema iko na sisi.
he said,
Kama ulikuwa hujajua, ataenda fasi, ataendelea kuwa na nyinyi mpaka wafikishe mwisho wa safari.
if you know, he won't go nowhere. To the end of the journey.
Ndugu, tusomee pale chini. Mungu upewe sifa zako, upewe sifa zako.
Read. God receive your praise.
Ahadi ya mzuri sana.
Mnaona huo mwamba
See, he said, do look at it.
uliufuata Israeli,
The rock fell Israel.
kamwe wao hawakuufuata
They didn't follow it,
mwamba huo, bali mwamba huo uliwafuata.
the rock. But the rock followed them.
Amen.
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 Bali mwamba huo uliendelea kuwafata, na nabii anatuambia mwamba huo ni Kristo.
The rock kept on following them. And the rock is Christ.
Yesu kila wakati anatufuata popote tulipo.
Every time Jesus with us everywhere we are.
Si ulisema unamkubali?
So you say you accept him.
Si ulisema utamtumikia?
You say you're going to serve him.
Si ulisema unampenda?
You say you love him.
Yeye iko na wewe,
He is with you.
yeye iko na wewe mpaka ahakikishe safari inamalizika.
He is with you. Until he makes sure that the job is done.
Ndipo anasema kazi imeisha.
He said the job has done.
Haleluya!
Hallelujah.
Labda utaona kaukimya kidogo sasa, inawezekana haiko,
You can see some silence. Oh, maybe it's not there.
iko pale, anaangalia nini yenye wanataka kufanya, vitu gani vyenye huyu anataka kufanya.
It's there. What do you want to do? What do you want to do?
Ndio kazi yake, ana assist kuangalia kinachoendelea.
That's his job. He's looking for what is going on.
Atawezekana hata muda fulani mnazania kama hayupo, kumbe iko pale, niko nafuatilia kila kitu.
It might I think it's not there. It's there, is watching the situation.
Tunatakiwa kumwelewa Mungu.
We need to understand God.
Kuna wakati moto
There's sometimes
The fire up.
Kuna wakati
There's sometimes calm.
unaanza kujiuliza yuko sawa hayuko?
Sometimes you ask yourself, is there or not?
Hapana, yuko. Kuna wakati wa kusema na kuna wakati anaobserve kuangalia ni nini kiko.
No, he's there. There's a time to talk, there's time he's watching.
Sio kwamba anasahau, iko pale kuangalia muko nafanya nini na mnataka kufanya nini.
Doesn't mean you forget. He's watching and seeing what you guys are about to do.
Ndio kisa alivyo.
That's how it is.
Anaenda hata manyumbani kwetu, wako wanafanya nini na wanataka kufanya.
Go to our house, what they're doing, what they are about to do.
Ndio kisa alivyo.
That's how it is.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu abariki neno lake kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
God bless it in the name of Jesus.
Amen. Sawa, nafikiria ndugu atafanya huko, alisema jambo lakini akapitiwa tena.
Yes. Yes. Welcome.
God bless you.
Mungu awabariki.
God bless you.
Mungu awabariki.
Are you happy with the word of God?
Mna furaha na neno la Mungu?
Amen.
Amen.
The water ever present
Maji yako tu pale kutoka mwambani.
from the rock. That means you come here today, there's still a water for you.
Utakuja leo, maji yako kwa ajili yako.
What is the water?
Kama kuna maji, Branham anasema ni Roho Mtakatifu.
Brother Branham says the Holy Spirit. The Holy Spirit is there for you to come and get.
Na Roho Mtakatifu iko pale kwa wewe kuja na kuchukua.
Hallelujah.
Amen.
There is nothing else we are calling on the church.
Kuna kingine chochote.
We are preparing ourselves to go.
Tunajiandaa kwenda.
Amen. It's only the water. If you receive that water, the only water will take you.
Ni maji tu, kama unapokea maji, ni maji ndio itakuchukua.
Brother Branham say, this last age is going to be the same as the first one.
Na Branham anasema katika kizazi cha mwisho itakuwa kama vile kile cha kwanza.
What is the first one?
Cha kwanza ilikuwa nini?
It's Moses with his people. And the last age is Branham with William Branham, taking people from the denomination, from the churches, to go into the Holy Ghost.
Ilikuwa Musa na watu wake, na wakati wa mwisho ni Branham naye na watu wake, kutoa kwa watu, kutoa watu madhehebu, kutoa kwa watu makanisa, kuingia wapi? Kuingia katika Roho Mtakatifu.
Amen. It's only the Holy Ghost that can take you to somewhere.
Ni Roho Mtakatifu ndio itakubeba mbinguni.
Amen.
Amen.
Not me.
Sio mimi, sio mtu yeyote.
Not somebody else. Brother Branham will make a type right here.
Ndugu Branham amesema hapa, anasema angalia, angalia, tazama 17.
And they say, look, look, it's a 7-3. That is the same way it is when
Hiyo ndio njia wakati wewe,
they does preach so long, watu wakihubiri kwa muda mrefu.
wakati amehubiri kwa muda mrefu, amehubiri kwa muda, the preach so long.
Sikia ndugu yangu Muisraeli mwenyewe unaenda Egypt, unaenda Muisraeli mwenyewe unarudia Kanaani.
Kanani. Listen, a brother, an Israelite who left and go to Canaan.
When they preach for so long,
Baada ya kuhubiri kwa muda mrefu,
what about all of this stuff?
vipi kuhusu mambo mengine yote?
Unaanza kusema sasa, kwa nini wanakawia?
When you start talking, why they take too long?
Kwa nini wanaongea ongea?
Why they talk, they talking?
Ni vile vile walikuwa wanafanya wana wa Israeli.
That's how they were saying.
Wanafanya bado.
That's what they were doing.
Amen.
Amen.
Ndio ujue sasa kwa wakati wako.
And now see your time.
Amen. Kwa sasa ni nabii si mie.
Is the prophet now here?
Ni 73 utasoma nyumbani.
Katika aya yake ya 73.
What about all this stuff?
Juu ya nini kuhusu ile mambo mengine?
Nini hiki na kingine kinaendeka hivi na hivi na hivi.
Angalia hiki. Angalia, look at this, look at that.
That's not your job.
Hiyo sio kazi yako.
Lakini wewe unang'ang'ana naye.
And you keep on holding it.
Na roho yako ndio inataka kwenda mbinguni, right?
Your spirit in you, you need to go to heaven, but your body is like, what about this?
Lakini mwili wako unang'ang'ana na kile kingine kinaenda na sadaka inaenda.
What about this? What about this offering?
But that's why you are there.
Ndio kwa sababu uko pale.
Sio mimi ni brother.
Nami that's Branham.
And when you really hang on,
Kama haukung'ang'ania,
if you hang on every word, as the Spirit gave you morning,
uking'ang'ania kwa kila neno, kama jinsi Roho alionya asubuhi ya leo, shikilia kila neno
this morning, hang on to every word that he has been talking.
kama kila alichosema.
To hold on it.
Kushikilia ni uzima wa milele.
It is eternal life. Every word of God, it is a joy.
Kila neno la Mungu ni furaha.
It is a joy to go to church.
Ni furaha kwenda kanisani.
That's Brother Branham. It's not me. It is a joy to go to church.
Ni Branham, si mimi. Ni furaha kwenda kanisani.
When you wake up, brothers, I read it. Under any circumstance, whether it is hot,
Kwa shida yote ile, wakati ni joto au baridi, snow au kitu chochote, or hot or heat, you are angry, do whatever you do, you but go to church.
cold, and different, hata kama kuko baridi, kuko joto, umekasirika, ufanye vyote unafanya, lakini uende kanisani. Amen.
Yeah.
There is no any reason for you to not go to church.
Hakuna sababu ya wewe kusema utasema.
That's Brother Branham.
Hiyo ndio Branham.
And what is the leadership of the Holy Ghost?
Uongozi wa Roho Mtakatifu ni nini?
He uses people.
Anatumikisha watu.
Amen. He uses us.
Anatutumikisha.
He uses somebody else. And you need to follow that rule of the Holy Ghost.
Anatumikisha mtu. Na unatakiwa ufuate uongozi huo wa Roho Mtakatifu.
It's simple.
Ni rahisi.
He can use two heads.
Hawezi kutumikisha vichwa viwili.
No, not at all.
Hapana.
He used one.
Hand.
Anatumikisha kichwa kimoja.
That's the message of the hour.
Ndio ujumbe wa wakati.
So in that one hand, somebody else will come.
Katika kichwa hicho mtu mwingine atakuja atanitumikisha.
He is using me. No, it's not the word of God.
Hapana, sio neno la Mungu.
He used one person to bless more.
Anatumikisha mtu mmoja kubariki wengi.
Amen. So we are holding on that.
Sisi tunashikilia nini?
We are built on the message of the hour.
Tunajengwa kwa ujumbe wa wakati.
Every word that you speak must be according to the word of God.
Kila neno unalolisema linatakiwa liungane na neno la wakati wetu.
And when you speak something which is not the word of God, we run away from that.
Kama unasema kitu kenye hakiko neno la wakati wetu, sisi tunakikimbia hicho, hatuwezi bakia kwa hicho.
Run away from that. Amen?
Ah.
Run away from that.
Kaa mbali na hicho kenye hakiko neno la wakati.
We have God over here.
Tuna Mungu hapa.
God is here every day.
Mungu yuko hapa kila siku na atakubariki na atakupa kila kenye unataka.
And He will bless you. He will give you whatever you want. As long as you hold on His promise.
Wakati wote unashikilia ahadi yake, shikilia ahadi yake ndugu.
Hold on His promise, my brother. We already see God here. We see people get the healing.
Tunataka kuona Mungu. Tunaona watu wanaponywa hapa, tunaona watoto wanazaliwa na tutaona mengi.
We see children get born. And we will see more. It doesn't depend on me. It doesn't depend on the brother Bobo, brother Lee, and anyone.
Haiko kwa ajili yangu, haidepend kwa Bobo au kwa mwingine, inadepend na Mungu mwenyewe.
It depends on the God himself. He can close everything and shut it down. And nothing will happen.
Anaweza funga kila kitu hapa,
But anywhere we will follow him.
lakini tutamfuata kwa vyovyote.
That's Christianity. Hakuna miracle, hakuna nini.
There's no miracle.
I will still follow him.
Nitampata tu.
Amen. Brother alikaa na miezi na miezi anaombea watu hawaponi.
Brother said, a lot of months, pray for people that get healed.
Nasema sasa tutafanya nini?
What are we going to do?
Tulikuwa tunaombea tunaona maajabu.
We pray, we see a lot of miracles.
Lakini leo hatuoni.
Now we don't see.
Ulisikia alikimbia?
You see he run, he didn't run.
Hakukimbia. Even when it's not working.
Even if hata kama haiko that's where it working.
That's where it's working. Let's stand and pray. And after we pray, Brother Nick will
Baada ya kuomba ndugu Luka atakuja.
Brother Bobo, I like how you sing.
Brother penda gisi unaimba, hii nafasi yako ndugu.
This is your place. Kuimba na watu waombe.
Yeah, really good.
Kisha Freddy kwa Kiswahili kabisa.
Hiyo nyimbo ya sawa na kisima safi
Hallelujah.
tafute nambari.
Ozi.
Amen. Amen. Praise be the name of the Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Thank you, Father.
Basi mtaomba kwa machache, mtaomba kwa machache, kila mmoja aseme kwa machache tu, kwa machache.
Let us pray. Let us pray, please.
Tunakushukuru Baba.
Thank you, Heavenly Father. Oh, thank you, Lord. Oh, thank you, Almighty God. Thank you, Father. Praise be the name of the Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Juu na chini pia jina jina Yesu wa upendo pitaye wote amefika hapa. Angaza watu dhambi wakitupia jina lililopita yote juu na chini pia jina jina njema Yesu wapenda.
Prions le Seigneur.
Tuombe Mungu.
Seigneur Jésus-Christ,
Baba Mungu wetu, Mungu wetu, mfalme wetu,
notre Dieu et notre Roi, nous te bénissons de tout notre cœur, Seigneur.
tunakushukuru kwa roho zetu zote.
Nous te remercions pour ta parole.
Tunasema asante kwa neno lako.
Ta parole est esprit et vie, Seigneur.
Neno lako ni kweli na uzima.
Laisse que ta parole nous vivifie, ô Dieu.
Kwa roho wako, kwa neno tunaishi.
Merci, Seigneur, pour l'eau qui est toujours présente du rocher.
Asante Bwana kwa sababu maji yako kila wakati kwenye mwamba.
Peu importe ce qu'Israël pouvait faire, Seigneur.
Haijalishi kile ambacho Israeli wangefanya, lakini mwamba ulikuwa pale na maji yalikuwa bado pale.
Mais le rocher était toujours là. Et l'eau était toujours là. Merci, Seigneur.
Asante Bwana.
Peu importe, Seigneur, notre indifférence, mais le Saint-Esprit est là.
Bwana, asante, haijalishi kutokuwa pamoja kwetu, lakini Roho Mtakatifu yuko pale, na yeye Roho Mtakatifu anatuongoza, na Roho Mtakatifu anatubariki ili mtu asirudie jinsi alikuja.
Que le Saint-Esprit nous conduise, Seigneur. Que le Saint-Esprit nous bénisse. Que personne ne rentre comme il est entré, Seigneur. Fais quelque chose, Seigneur.
Fanye kitu, e Bwana,
Oh, déverse ton esprit, Père, sur tes enfants, Seigneur.
acha Roho wako Bwana umwage Kuwa na wako.
Nous voulons vivre, Seigneur, pour t'aimer, vivre pour te servir, jusqu'à ce que tu viendras nous prendre.
Nataka kuishi Bwana kwa kukupenda na kukutumikia mpaka siku utatuchukua nyumbani.
Sois loué, Seigneur.
Uinuliwe, upewe sifa.
Sois glorifié pour ce glorieux message.
Utukuzwe Bwana. Ujili ya utukufu wa ujumbe huu.
Bénis les vases que tu as utilisés.
Uweze kubariki tu kwa
Et que tu lui donnes encore, Seigneur Jésus-Christ, plus de force.
ili uweze kumpatia kingine chenye
Et qu'il puisse encore avoir la révélation,
ili aweze kupata ufunuo mara tena, aweze kuzungumza upande wako.
et pouvoir encore parler de ta part. Et bénis cette église, Seigneur Jésus.
Bariki kanisa hili Bwana.
Bénis mon frère Mulenda.
Bariki ndugu yangu Mulenda.
Et bénis chacun de nos frères qui sont ici.
Bariki kila mmoja wetu na kila mmoja ndugu zetu.
Nous prions, Seigneur, que cette église puisse être dans l'unité.
Tunaomba Bwana ili kanisa hili liweze kukuona Bwana,
Et que nous puissions être tous unis, Seigneur.
sote tuweze kuwa kwa pamoja umoja, kwa sababu tukiwa pamoja kwa umoja,
Parce que quand nous sommes unis, nous sommes forts. Quand nous sommes divisés, nous sommes faibles.
kama tumegawanyika, Hatuna nguvu.
Mais le diable, Seigneur, a échoué à Golgotha.
Shetani Bwana alishindwa Golgotha
Il va encore échouer aujourd'hui.
na atashindwa tena leo, kwa sababu nabii alisema
Parce que toi, tu as dit, Ève est tombée.
kuanguka, kama Hawa alianguka,
Ève est tombée. Mais l'épouse ne tombera jamais.
lakini bibi harusi hataanguka kamwe.
Nous voulons rester debout, Seigneur, avec ce message.
Tabakia tunasimama pamoja na ujumbe huu.
Peu importe les mépris, peu importe, Seigneur Jésus-Christ, les railleries des hommes, mais nous voulons rester avec toi.
Haijalishi tukose nini, haijalishi tulipe nini, haijalishi watu wanasema nini, sisi tunataka kubakia na wewe, sababu siku moja ya siku hizi utakuja kutuchukua,
Parce qu'un de ces jours, tu viendras nous prendre, Seigneur. Nous voulons regarder à cela.
tutaona huu hicho.
Sois béni, Seigneur, et sois loué au nom de Jésus-Christ.
Ubarikiwe Mungu, utukuzwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Que le Seigneur vous bénisse.
Bwana awabariki.
Ah, que Dieu vous bénisse.
Bwana awabariki.
Que Dieu bénisse son épouse Louisville.
Mungu abariki bibi harusi wake Louisville.
Yes. Nous nous sommes au service de l'épouse.
Sisi.